Karibu sana msikilizaji, tunaendelea. Hii ni sehemu ya 9 msimu wa 3 simulizi Peniela. Katika sehemu iliyokuwa imepita naongelea sehemu ya 8 ni pale ambapo Peniela alikuwa yupo na rais mstaafu Deus na akimtaka amueleze nini hasa ambacho kilichokuwa kinapatikana ndani ya package ambayo inatakiwa kuuzwa. Peniela katika mpango ule alikuwa anatakiwa kuhakikisha kwamba Deus anaongea ni kitu gani kipo ndani ya ile package ambayo inatakiwa kuuzwa na Dr. Joshua. Tulikuwa tumeishia pazuri sana kwa sababu Dr. Deus baada ya kutamanishwa na tamu ya Peniela alikuwa tayari kabisa kuongea kila kitu na kutoa siri ambayo hapo kwa tandao kabla. Ilikuwaje, aliongea nini? Maana mwisho wa siku alisema kwamba okay Peniela, you won. I'm going to tell you what is in there. Alisema kwamba sawa umeshinda Peniela, alisema Deus akimtizama Peniela kwa sekunde kadhaa na kusema kilichomo ndani ya hiyo inayoitwa package ni. Tutaishia hapo msikilizaji. Twende pamoja basi katika sehemu hii hapa ya 9 kujua nini kilijiri katika msimu wa 3 wa simulizi Peniela. Mtunzi wa simulizi hii ni Patrick Sike na niko simulia director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Twende pamoja kujua nini kilijiri katika sehemu hii ya 9 msimu wa pili wa simulizi hii tamu sana inaitwa Peniela. Kilichomo ndani ya hiyo package inaitwa package ni kirusi kilichopewa jina la ABY 16. A virus? Peniela kashangaa sana kwamba kirusi? Yes, it is a virus, and not only virus but a very very dangerous virus ever made by a man. Akimaanisha kwamba ndio ni kirusi na sio kirusi tu bali kirusi hatari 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 sana kilichowahi kutengenezwa na mwanadamu. Akasema Deus. Oh my gosh. Akasema Peniela, kirusi hiki kama kitaachiwa kusambaa kwa njia ya hewa na ndani ya dakika kinaweza kusambaa kwa maelfu ya watu na kusababisha homa kali ambayo mgonjwa asipopatiwa matibabu ndani ya saa moja kutoka alipokuwa amepatwa na ugonjwa huo anapoteza maisha. Kibaya zaidi ni kwamba mpaka hivi sasa kirusi hicho hakijapatiwa kinga yake, kwa hiyo ni kitu hatari sana kwa usalama wa nchi yetu na dunia kwa ujumla, na ndio maana kinahifadhiwa Ikulu, mahala ambako hakuna mtu wa kawaida ambaye anaweza kupafikia. Kwa bahati mbaya, taarifa za uwepo wa kirusi hiki katika Ikulu ya Dar es Salaam zimevuja na hivyo kuyavutia sana mataifa mbalimbali kutaka kuweza kukipata kirusi hiki kwa gharama zote zile. Serikali ya Marekani inatumia kikundi cha Team SC41 ili kuweza kukipata kirusi hicho. Lakini kibaya zaidi ni kwamba hata mitandao ya kigaidi pia wamekuwa wakitafuta kirusi hiki kwa nguvu sana ili kuweza kukitumia katika mashambulio yao ya kigaidi. Mataifa makubwa yenye viwanda vikubwa na vya kutengeneza dawa nao pia wanakitafuta kirusi hiki kwa udi na uvumba ili waweze kutafuta dawa yake na kisha kukiachia ili wafanye biashara ya dawa. Kwa bahati mbaya sana, Dr. Joshua ameingiwa na tamaa ya pesa nyingi sana, na ndio maana anataka kuweza kukiuza kirusi hicho kwa namna yoyote ile bila hata kujali madhara yake. Wakati wa uongozi wangu hata mimi pia nimeshawishiwa sana kuuza pakeji hiyo kwa matrilioni ya pesa, lakini sikuwa na tamaa na pesa, akasema Deus. Kikapita kimya kifupi, na kauliza Deus, hebu nifafanulie kirusi hicho kimefikaje katika Ikulu ya Dar es Salaam? Nani ambaye alikitengeneza? Yuko wapi? Karatasi zile zilizokuwa zimeibiwa Ikulu na kina Rosemary na kutaka kuuzwa kwa magaidi zinahusiana kwa namna moja na yoyote ile na hicho kirusi? Peniela, ulitaka kufahamu kuhusiana na pakeji ambayo anataka kuiuza Dr. Joshua ina nini ndani yake? Nimekueleza kilichomo, kwa hiyo nadhani kwamba nimejibu swali lako. Kuhusu kimetoka wapi na nani ambaye alikitengeneza, kwa kweli sintaweza kukujibu kwa sababu hata mimi mwenyewe sifahamu. Mimi pia nilikabidhiwa bila kupewa historia yote ile. Kuhusu karatasi zile kama zinahusiana na kirusi kile, jibu ni ndio. Kanuni zile zilikuwa zimeelekeza namna ya kuweza kukitengeneza kirusi hicho, lakini bado hazijakamilika. Bado kuna karatasi nyingine ambazo zimehifadhiwa sehemu nyingine, na ili uweze kukamilisha kutengeneza kirusi kamili unatakiwa uweze kuzipata hizo karatasi zingine zote, akasema Deus. Peniela, nadhani kwa sasa hivi umefahamu ni kwa nini watu wanaitafuta pakeji hiyo kwa udi na uvumba. Kwa nini watu wako tayari kabisa kutoa pesa nyingi mno kwa ajili ya kuweza kupata kirusi hicho. Na kuhakikishia kwamba endapo kama kirusi kifanikiwa kuweza kutoka mahala kilipohifadhiwa na kufika mikononi mwa watu wenye uchu wa kukipata, dunia haitakuwa sehemu salama tena. Hili sio swala dogo kama mnavyodhani. Kitu anachotaka kukifanya Dr. Joshua kwa tamaa ya fedha ni kitu ambacho kinaweza kusababisha maangamizi makubwa sana duniani. Endapo kirusi hicho kitatua mikononi mwa mitandao ya kigaidi, unadhani kwamba nini ambacho kitakwenda kutokea?
Yatakuwa ni maangamizi makubwa sana ambayo hayajawahi kabisa kutokea katika historia ya dunia. Endapo kirusi hiki kitatua katika mikono ya mataifa makubwa yenye viwanda vikubwa vya kutengeneza dawa, lazima watakuja tu kukitupa kirusi hiki huko Afrika kwa ajili ya kuweza kufanya majaribio na kuuza dawa zao. Watu wengi sana ambao watapoteza maisha yao. Kwa hiyo kirusi hiki hatari kinatakiwa kiendelee kuhifadhiwa katika sehemu salama sana, akasema Deusi. Ndani ya gari Mathayo akachukua kitambaa na kujifuta jasho. Mambo waliokuwa anasikia kutoka kwa Deusi yalimsisimua sana. Pia nadhani Deusi hataweza kutoa tena maelekezo mengine zaidi ya hayo aliyoyatoa. Mpatie anachokihitaji alafu ondoke, akasema Mathayo. Deusi, thank you for this information. Sikuwahi kusikia kabisa kama pakeji hiyo itakuwa na kitu cha muhimu kama hiki. Ni kuahidi tu nitahakikisha kwamba haitui katika mikono ya mtu yoyote yule mwenye nia mbaya na itaendelea kuwa salama. Thank you Peniel, thank you so much, akasema Deus. Now come here and get what you need. Akaonyesha kwamba sasa njoo hapa na upate unachokihitaji, akasema Peniela huku akiwa anapandisha juu gauni lake na nguo yake ndani kaonekana. Deusi akaonekana kuchanganyikiwa kabisa. Taratibu Peniela akaanza kuishusha nguo ile ya ndani na kuweka pembeni, akamfanyia ishara Deusi kwamba amsogelee. Switch it off, akasema Mathayo kule ndani ya gari. Kwa nini Mathayo? Lazima tuangalie kila kinachoendelea mle ndani ili tujue kama Peniela yuko salama, akasema Anita baada ya kuambia kwamba azime ile kamera. Japokuwa tumepata taarifa tulizokuwa tunazihitaji, lakini sifurahi njia ambayo tunaitumia kuweza kuzipata, akasema Mathayo. Usijali Mathayo, kitu cha msingi ni kwamba tumefanikiwa kupata taarifa muhimu, akasema Anita. Ndani ya chumba ikuchukua zaidi ya dakika 6 Deusi kufika mshindo, akaanguka pembeni. Gosh, mzee mwenyewe bana hajiwezi, alafu anataka kukesha na mimi. Dakika 5 tu ameshaanguka kama kuku, akawaza Peniela huku akivaa nguo yake ya ndani na kumbusu Deusi na kusema, Deusi, nadhani tayari umekipata kile ambacho ulichokuwa unakitaka. I can go now, akasema Peniela. Oh Peniela, I'm sorry kwa hali hii, yani leo siko vizuri kabisa na ndio maana sijaweza kabisa kwenda mwendo mrefu, akasema Deus. It is okay Deus, I will call you again. Akasema kwamba sawa Deus, nitakupigia tena, akasema Peniela. Ngoja kwanza Peniela, niwaite walinzi wa kuongoza kutoka ndani, akasema Deus na kuvaa, kisha akabonyeza kitufe fulani hivi, mara mlango kafunguliwa, akaingia mtu mmoja aliyevalia mavazi ya suti nyeusi. Deusi akampa maelekezo amuongoze Peniela hadi katika gari lake. Nimemaliza kazi and now I'm on my way out, akasema Peniela kwamba niko natoka njiani muda huu. Peniela akawataarifa kina Mathayo baada ya kuingia garini. Thank you Peniela and good job, akisema kwamba asante Peniela na kazi nzuri, akasema Mathayo. Peniela akawasha gari na kuondoka. Peniela ndiye alikuwa wa kwanza kuwasili nyumbani kwa Mathayo na baada ya dakika 2 wakawasili Mathayo na Anita. Mathayo akashuka garini na kwenda kulifungua geti. Elibariki amepitiwa na usingizi, mbona afungue geti? Akauliza Mathayo. Sielewi kwa sababu nimejaribu kuweza kupiga honi mara kadhaa hivi hakuna aliyejitokeza kuja kufungua geti, akasema Peniela. Kwa kutumia remote control Mathayo akafungua geti na magari yakaingizwa ndani. Bado Peniela aliposhuka garini, Mathayo akamfuata na kumkumbatia. Peniela, you did a good job today. Akimaanisha ulifanya kazi nzuri sana leo. Bila wewe katu tusingeweza kuzipata taarifa zile nzito sana, akasema Mathayo. Peniela akatabasamu. Asanteni pia kwani tumeifanya kazi pamoja. Bila ninyi hakuna kitu ambacho kingeweza kufanikiwa, akasema Peniela. Na halafu wakatazamana kwa sekunde kadhaa na wakashirikiana na Anita. Jaji yuko wapi? Bado nasikia sauti kubwa ya muziki, akauliza Anita. Inawezekana amepitiwa na usingizi, akasema Mathayo, kisha wote wakaingia ndani. Anita alikwenda kupunguza sauti kubwa ya muziki. Baada ya kupunguza sauti wakasikia sauti ya kilio cha mtu. Who is that? Akauliza Peniela. Mathayo akatoa bastola lake na kuanza kufuatilia. Msikilizaji, wewe unajua hicho kitu ni nini? Anafuatilia sauti ilikuwa inatoka ile ya mwanamke, huku Anita na Peniela wakiwa wako nyuma yake. Sauti ile ilitoka katika chumba cha Jaji Elibariki. Ilikuwa ni sauti ya Naomi. Haikuwa siri tena, kwani sauti ilionyesha kwamba Jaji Elibariki na Naomi walikuwa wakifanya mapenzi. Peniela na Anita, nendeni ofisini na kuja muda sio mrefu, akasema Mathayo. No Mathayo, I want to see everything, akasema Peniela kwamba anataka tuone kila kitu, kwani alikwisha jua nini ambacho kilikuwa kinaendelea mle chumbani. Oho, sema kimeumana. Watamuelewa jaji kweli Elibariki? Mathayo akavuta pumzi ndefu kisha akagonga mlango, lakini ilionekana walikuwa waliokuwemo mle chumbani hawakusikia. Akagonga tena safari kwa nguvu zaidi na ghafla kukawa kimya. Mathayo aligonga tena na baada ya sekunde kadhaa mlango ukafunguliwa na Jaji Elibariki ambaye licha ya kujaribu kujifuta jasho bado likaendelea kumtilika usoni. Alipatwa na mshtuko mkubwa sana baada ya kukuta watu wote wako pale mlangoni wakimtizama akiwemo Peniela.
Matayo, I can explain this. Akasema Jaji Elibariki kwamba naweza nikaelezea hili swala, huku akiwa anamtazama Peniela ambaye alikuwa anamwangalia kwa macho makali sana. I can explain this. Alijitetea kwamba naweza nikaeleza ile. Tell her to go to her room. Akasema Matayo mwambie aende chumbani kwake huyo binti. Matayo akamwambia Jaji Elibariki. Akaufunga mlango na ukasikika mabishano mle chumbani kati yake na Naomi. Baada ya dakika mbili mlango ukafunguliwa na Naomi akatoka akiwa amejifunika shuka, uso wake ulikuwa umejaa aibu sana. Alipotazamana na Matayo akarudi tena ndani na kuufunga mlango. Michirizi ya machozi ikaonekanika machoni mwa Peniela. Aliondoka kwa kasi kuelekea sebleni. Matayo akamfanyia ishara Anita kwamba amfuate, alafu akafungua mlango na kuingia mle chumbani. Naomi alijibanza pembeni ya kabati na Jaji Elibariki alikuwa amejinamia kitandani. Matayo, naomba unisamehe, akasema Naomi. Naomi, nenda chumbani kwako haraka sana, akasema Matayo. Naomi akatoka na kuchungulia nje kama Peniela wapo pale mlangoni, kisha akatoka mbio kuelekea chumbani kwake. Matayo na Elibariki wakatazamana. Matayo, I can explain this. Akasema Elibariki kwamba anaweza kaelezea. Explain? Akasema Matayo ambaye hakuonekanika kufurahishwa na kitendo kile, akauliza kwamba unajua kujieleze. Sikutegemea kabisa kama unaweza ukafanya kitendo kama hiki Elibariki, na hasa kwa wakati huu, zaidi ya yote na Naomi. Matayo, unajua kwamba nimechafua taswira yangu kwenu, lakini naomba unielewe ndugu yangu kwamba sikufanya hivi kwa ridhaa yangu. Akasema Jaji Elibariki na kumfanya Matayo acheke kidogo. Hukufanya kwa ridhaa yako? Unataka kuniambia kwamba Naomi alikubaka? Akauliza Matayo. Matayo, ni hadithi ndefu na ninaomba sana tafadhali unipe nafasi ya nikueleze kila kitu, akasema jaji. Elibariki, mimi sina haja ya simulizi zako. Unatakiwa kumuelezea ni Peniela na sio mimi. Umemuumiza sana mtu ambaye tunamtegemea sana katika kazi yetu. Nenda kamueleze hayo unataka kunieleza mimi. Akasema Matayo na kutoka kuelekea katika chumba cha Naomi, akagonga mlango, Naomi akafungua. Uso wake ulikuwa umejaa aibu na hakusubutu hata kumtazama Matayo usoni. Matayo, naomba unisamehe kakaangu. Ni shetani alitupitia tukashindwa kabisa kujizuia. Akasema Naomi huku akilia machozi. Isingekuwa kama nilikuahidi kuweza kusaidia basi usiku huu ningekutimlia mbali. Kwa nini ukakubali kufanya uchafu ule katika nyumba yangu Naomi? Nisamehe Matayo, sitarudia tena. Akalia Naomi. Matayo akamtazama kwa hasira na mara akakumbuka namna alivyoachia risasi zilizomuua Henry babake Naomi. I killed her father. Kwa namna yote nitakiwa kumsaidia. Akameshalimua babake. Namuonea huruma sana huyo binti kwani hajui hata kama babake ameshafariki dunia. Akawaza Matayo na kumshika mkono Naomi akamuinua, uso wake ulikuwa umejaa machozi. Naomi, nimekusamehe kwa kitendo hiki cha leo, lakini ninaomba kitendo kama hiki kisirudie tena. Mimi na wenzangu tumejitolea kuweza kusaidia ili uweze kuanza maisha mapya yako. Kwa hiyo tafadhali naomba sana jitahidi kutunza heshima yako, sawa? Watu naona humu ndani ni watu na heshima zao, na kwa kitendo ulichokifanya leo kimekushushia sana heshima na thamani yako. Kwa jitahidi kwa kila uwezavyo kuhakikisha kwamba wanakuamini tena. Tumeelewana Naomi? Akasema Matayo. Nimekuelewa Matayo, na kuahidi kwamba sitarudia tena kitendo kama hiki, na naomba unisamehe sana, uniombee msamaha kwa dada Anita na Peniela. Sawa, nitajaribu kuweza kuelewesha. Akasema Matayo na kutaka kutoka mle chumbani. Naomi akamuita. Unasemaje Naomi? Akauliza Matayo. Matayo, naomba msimlaumu jaji, kwani mimi ndiye ambaye niliye mshawishi hadi akakubali kufanya na mimi mapenzi. Hakuwa anataka kabisa kufanya jambo hilo, ila mimi ndiye ambaye nimemlazimisha kwa kumpa vitisho. Akasema Naomi. Matayo akamwangalia na kutikisa kichwa. Matayo, usinielewe vibaya kakaangu, lakini nilijikuta tu nikiwa napatwa na tamaa baada ya kubaki si wawili tu ndani, na kwa muda wa zaidi ya miaka 4 sikuwa nimekutana na mwanaume yeyote yule. Nisamee Matayo sana tu. Najua kwamba hata kama ni wewe au mtu mwingine yeyote yule angekuwa katika nafasi kama yangu, na hakika kabisa kwamba angeweza kufanya jambo kama ambalo nilifanya mimi. Akasema Naomi. Matayo kusema kitu, akafungua mlango na kutoka kaelekea chumbani kwake, akafunga. Akafungua kasiki lake na kurejesha silaha na baadhi ya vifaa alivyokuwa amevichukua, kisha akaenda kukaa kitandani. Alikuwa na mawazo mengi sana. Mara mlango ukagongwa, akaenda kufungua, akakutana na Anita akimkaribisha ndani. Nimewapa nafasi Elibariki na Peniela ya kuzungumza kwa uhuru, ila Peniela ameumizwa sana na kitendo cha aibu alichokifanya Elibariki. Nilimwamini sana ile na sikutegemea kabisa kama angeweza kufanya kitendo kama kile. Akasema Anita. Matayo akamtazama na kusema, Naomi alifungiwa ndani kwa zaidi ya miaka 4 na kama binadamu wengine naye pia alikuwa na matamanio. Alipogundua mabaki na Elibariki peke yake, akaingiwa na tamaa na ndio iliyotokea yaliyotokea. Nimeongea naye na amekiri kwamba ndio alimshawishi Elibariki kufanya mapenzi. Do you believe her? Akauliza Anita. Yes, I do. Hata hivyo naomba anahitaji sana msaada wetu. Kazi kubwa inatakiwa kuweza kufanyika ili kuweza kumtoa katika maisha yake ya awali aliyokuwa akiishi na kumleta katika maisha ya kawaida. Akasema Matayo. Tayari umemfahamisha kuhusu kifo cha babake? Akauliza Anita.
Hapana, bado sijamwambia, nasubiri muda mwafaka, ukifika nitamweleza, akasema Matayo. Ukituachana na hayo, usiku wa leo naweza kusema ni usiku mkubwa sana kwetu, kwani tumefanikiwa kuweza kugundua swala kubwa sana na zito. Hatimaye leo kitendawili kimetenguliwa. Tumefahamu nini ambacho kilichomo ndani ya hiyo package. Matayo, mpaka sasa hivi mwili wote bado unanitetemeka tu sana baada ya kufahamu package hiyo ina kitu gani ndani yake. Sikuwahi kuota kama kungelikuwa kuna kitu kibaya na hatari namna hii, akasema Anita, akanyamaza kidogo na kuendelea. Kwa nini kitafuata baada ya hapa Matayo? Matayo akafikiri kidogo na kusema, Anita, kwanza kabisa napenda nikushukuru sana kwa dhati kwa msaada mkubwa sana ambao ulioweza kutufikisha mpaka hapa. Bila wewe juhudi zetu zote zingelikuwa bure. Utaalamu wako hali ya juu sana wa teknolojia umeifanya kazi yetu isiwe ngumu sana. Pamoja na hayo, kuna jambo nataka nikili kwako. Naomba unisamehe sana kwa hilo. Jambo gani Matayo? Akauliza Anita kwa wasiwasi. I knew about that virus before. Akamaanisha kwamba alijua kuhusu hicho kirusi kabla. Anita akamtazama Matayo kwa sekunde kadhaa, alafu akainuka na kushika kiuno. You knew and you didn't tell me. Akamaanisha unajua na hukutaka kuniambia. I'm sorry for that Anita. Akasema Matayo kwamba samahani kwa hilo. Matayo, sijui niseme nini lakini umenishangaza sana. Tunahangaika kila siku kutaka kujua nini kilichomo katika package hiyo. Kumbe wewe unafahamu na hutaki kabisa kutueleza ukweli. Why Matayo, why? Ulifurahi kumwona Peniela akiwa anauza utu wake tu kwa Deusi wakati unafahamu kabisa alichokuwa anakitafuta? Akauliza Anita kwa ukali sana. Calm down Anita, akasema Matayo. John told me. Akaonyesha kwamba John aliniambia. John Maulaya? Akauliza Anita. Ndio. John Maulaya ndiye ambaye alikuwa ameniambia kuhusiana na hili swala. Usiku ule nilikuwa naye hospitali alinieleza kila kitu kuhusiana na package hiyo na kwa nini kitu cha muhimu sana ambacho kwa namna yoyote ile hatupaswi kabisa ukiacha kitu mikononi mwa watu ambao wana lengo la kuweza kukitumia kwa matumizi yasiyofaa. Akasema Matayo. Kwa nini basi hukutuambia? Nilihitaji kupata uthibitisho kutoka kwa Deusi. Sikumwamini John Maulaya moja kwa moja. Akasema Matayo. Anita akamtazama na kuuliza, kitu gani kingine ambacho alikwambia na hukutuambia? Akauliza Anita. Ni hilo tu. Are you sure? Akauliza Anita. Yes, I'm sure. Akajibu Matayo. Once I find out that you have been lying to me, I will never forgive you, Matayo. Why don't you trust me? Huh? Akauliza Anita kwamba nikijua kwamba unanidanganya tena sitakusamehe tena Matayo. Kwa nini uniamini? Anita, I do trust you with my life. Akasema Anita, nakuamini kwa maisha yangu yote. Akajibu Matayo na kumfanya Anita tabasamu. So what next? Tulikuwa tunapambana kuipata package ambayo hatukujua kwamba ina nini ndani yake. Kwa sasa hivi baada ya kufahamu kila kitu kuhusiana na package hiyo, tunapaswa kuweza kuongeza nguvu na mikakati katika kuhakikisha kwamba kwa gharama yoyote ile tunaipata hiyo package. Vyovyote vile ambavyo itakavyokuwa, lakini tunatakiwa kuweza kuhakikisha kwamba Dr. Joshua afanikishe lengo lake la kuiuza package hiyo. Tutaitumia kila aina ya mbinu tuliyokuwa nayo katika kuhakikisha kwamba jambo hili halifanikiwi. Mtu wa muhimu sana hapa ambaye anaweza kutusaidia kufanikisha jambo hili ni Peniela peke yake. Na ndio maana sikufurahishwa kabisa kwa kitendo ambacho alichokuwa amekifanya Elibariki, ambacho kimeumiza sana Peniela na kumtoa nje ya mstari. She loves him so much. Kumaanisha kwamba anampenda sana. Kwa kitendo cha kumfumania na mwanamke mwingine kimemuumiza sana. Inatakiwa ifanyike juhudi ya makusudi kabisa kumrudisha Peniela katika hali yake ya kawaida ili tuweze kuifanya kazi. Dr. Joshua anarejea kesho, na kwa mujibu wa mawasiliano yake na Dr. Kigomba ni kwamba anataka jambo hili limalizike haraka sana iwezekanavyo, kwani mchakato wake umeingiliwa na watu wengi sana. Kwa mujibu wa maelekezo yake kwa Kigomba ni kwamba kesho atawasili Hussein ambaye na uhakika kabisa mkubwa kwamba ndiye anayekuja kuchukua mzigo huo, hivyo kumfanya kuwa mtu muhimu sana kwetu, akasema Matayo. Katika hili Matayo akaendelea, Peniela nafasi kubwa sana, kwani tunatakiwa kuweza kumfahamu huyo Hussein ni nani, na njia pekee ya kuweza kumfahamu Hussein ni kwa kuipata simu ya Dr. Joshua, na mwenye uwezo wa kuweza kuipata simu hiyo ni Peniela pekee. Kesho mwili wa Flaviana utawasili, kwa hiyo itakuwa ni siku yenye pilikapilika nyingi sana, na wageni watakaofika kwa ajili ya kumpa pole Dr. Joshua ni wengi sana, na miongoni mwa wageni hao ni huyu Hussein ambaye tunatakiwa kuweza kumfahamu na kuipata sura yake ili tuweze kumfuatilia kutoka anapowasili uwanja wa ndege. Na uhakika mkubwa kwamba ndiye anakuja kuchukua mzigo huo, kwa hiyo jicho letu alitakiwa kubanduka kabisa kwake, akasema Matayo.
Kama nilivyokuwa nimekuambia awali kwamba ni Peniela pekee ambaye anaweza kutusaidia kuweza kufanikisha hili swala. Ni yeye pekee anaweza kuipata simu ya Dr. Joshua, akasema Anita. Nakubaliana na wewe Anita, katika hili tunamhitaji sana Peniela. Ngoja jaribu kuongea naye, nimueleweshe na kumweka sawa ili aweze kurejesha akili yake katika jambo la msingi ambalo linalotukabili. Akasema Matayo na kutoka mle chumbani akaelekea sebuleni, lakini Peniela hakuwepo. Akachungulia ofisini lakini hakuwepo pia. Akatoka nje na kumwona kama amekaa pembeni ya bwawa la kuogelea, akamfuata na kuketi pembeni yake. Peniela alikuwa anatazama angani tu huku akiwa analia. Matayo akatoa kitambaa cha mfukoni na kumpatia. Take this. Akamwambia Peniela akashtuka kidogo. Take it. It's green. Futa machozi yote. Akasema chukua ni kisafi. Akasema Matayo, Matayo, why always me? Akamaanisha kwamba kwa nini kila wakati mimi Matayo? Akauliza Peniela huku akiwa anashindwa kujizuia kulia kwa nguvu. Matayo akazungusha mkono wake shingoni na kumkumbatia. Peniela akakilaza kichwa chake kifuani mwa Matayo na kuendelea kulia. It's okay Peniela. It is enough now. Akamaanisha kwamba ni sawa Peniela, inatosha sasa. Akasema Matayo. Inauma sana Matayo, kwani nilimpenda sana Elibariki na niliamini kwamba ni mwanaume ambaye itazalia maisha mapya baada ya sakata hili kumalizika. Yeye ni sababu kubwa iliyonifanya mimi nipambane kufa na kupona katika kuhakikisha kwamba tunashinda vita hii na mimi nabaki kuwa huru. But what he did in return, he broke my heart. Akasema kwamba kile alichonifanyia yeye kanivunja moyo wangu. Akasema Peniela kwa uchungu mkubwa sana. Peniela, kitendo kile cha Elibariki kimetuhusu sisi sote, lakini hata hivyo kwa sasa hivi tuko katika katikati ya vita na tunatakiwa kuweza kushinda vita hii. Kwa hiyo ninakuomba japo kwa siku mbili tatu hizi zilizobaki, yaondoe mawazo yako Elibariki na tuelekeze nguvu zetu katika swala zito lililoko mbele yetu. Baada ya kumaliza swala hili, tutapata wasaa mzuri wa kuweza kukaa na kuzungumza jambo ambalo lililotokea leo. Najua mimi Peniela, lakini maumivu haya yaelekeze katika jambo ambalo liko mbele yetu, ambalo ili lifanikiwe na kuhitaji sana wewe. Kuna mambo mengi mezani ambayo yanakuja mbele yako iwapo kama swala lililoko mbele yetu litafanikiwa kuweza kumalizika na sisi tukaibuka washindi. Ukumbuke vile vile kwamba kuna mpango mkubwa sana wa kufanya mwanamke mwenye nguvu au the next first lady. Akimaanisha kwamba wewe mke wa rais ajaye, akasema Matayo. Peniela akamtazama na kusema, Matayo, unaweza kunieleza ukweli? Ukweli upi Peniela? Nataka unieleze ukweli bila kunificha. Ukiniangalia mimi unanionaje? Naonekanaje mbele za watu? Naonekana kama kahaba eh? Mwanamke nisiyekuwa na heshima yoyote ile. Mwanamke ambaye kila mwanaume anaweza kanitumia tu. Akauliza Peniela. Matayo akamtazama kwa makini usoni. Tell me the truth Matayo. Akasema Peniela. Matayo akakohoa kidogo na kusema, mtazamo wangu kwako unawakilisha mtazamo wa watu wengi sana, na si mtazamo tu bali ni ukweli halisi. Napokuona namuona mwanamke jasiri, mwenye ndoto na ambaye yuko tayari kwenda hadi nchi ya mwisho kabisa wa dunia ili atimize ndoto zake. Mwanamke asiyekata tamaa, mwanamke mwenye nguvu kubwa ndani yake licha ya mwili wake kuwa mdogo. Mwanamke mwenye sauti laini lakini inayoweza kupenya hadi ndani ya mioyo ya watu wenye nguvu na wakafungua vinywa vyao na kumsikia. Sifa ni nyingi sana za mwanamke anayemwona napokuwa nakuona, lakini kubwa zaidi ya yote, mwanamke mwenye uzuri wa asili, wa ndani na wa nje ambao unaweza kujaza kitabu cha kurasa 200 kuelezea. Huyu ndio mwanamke ninayemuona nikikutazama. That's you Peniela. Akimaanisha kwamba huyo ndio wewe Peniela. Akasema Matayo, uso wa Peniela ukatabasamu na kisha akasema, asante Matayo kwa kunieleza ukweli. Kwa miaka mingi nilitafuta mwanaume ambaye atanieleza ukweli kuhusu mimi. Maneno ambayo uliyotamka yametoka ndani kabisa ya moyo wako na naamini ni sahihi kabisa na wala hata hujatamka tu kwa kuweza kunifurahisha. So thank you Matayo, thank you so much. I'm so lucky to have you. Akimaanisha kwamba asante sana Matayo, asante sana na nimefurahi sana kuwa na wewe. Akasema Peniela na kumbusu Matayo shavuni. Msikilizaji, ngoja nikupe siri moja hapa. Sawa. Naomi amemwambia Matayo kwamba alimlazimisha Elibariki kwa sababu alikuwa na hamu za miaka 4. Si ndio? Sijui nasikiliza msikilizaji. Matayo amemwambia Anita kwamba Elibariki sio kosa lake, ila ni kwamba Naomi alimlazimisha kutokana na kwamba amekuwa na ukwasi, au sio bana, wa miaka 4. Sijui inaitwa ukwasi sijui nini. Anyway, hivyo hivyo. Lakini alivyokuja kwa Peniela, Anamwambia kwamba hebu achana na masuala ya Elibariki kwanza, tufanye kazi tumalize, afu kuna mambo mengi yanakuja. Kwa nini asingemwambia Peniela kwamba sio kosa la Elibariki bali Naomi ndiye ambaye amefanya mpango ule ukaweza kufanikiwa? Matayo na mashaka naye hapa. Mashaka naye sana sana, yani anataka kupe mwisho wa siku kwamba Peniela mkatae Elibariki alafu yeye amchukue. Kashamuelewa huyu mjinga kweli sana, mbavu sana. Okay, tuendelee na simulizi yetu msikilizaji. Nilikuwa nakusanua tu jambo hili ambalo nimelisoma hapa. Now let's go back to work. Akasema Peniela kwamba sasa turudi kazini. Akiinuka na kumwacha Matayo bado akiwa amekaa katika bwawa, akiwa ni kama vile amepigwa na butwa hivi. Matayo, we have a job waiting for us. Akasema Peniela kwamba Matayo, tuna kazi inatusubiri. Na Matayo akainuka kisha wakaelekea katika chumba cha ofisi ambamo alikuta kina Anita. Elibariki yuko wapi? Akauliza Matayo. Yuko chumbani kwake, akajibu Anita. Go call him. We need him here. Akamaanisha kwamba nenda kamuite, tunamhitaji hapa. Akasema Matayo na Anita akatoka. Baada ya dakika mbili akarejea akiwa na Elibariki. Jamani, tumekutana tena hapa ili tuweze kujadili masuala ya muhimu sana kuhusiana na kile ambacho tulichokipata usiku huu. Matayo akaanza maongezi lakini Elibariki akaingilia kati. Ndugu zangu, kabla hatujaendelea naomba dakika kama mbili tu ili niweze kueleza kile kilichotokea. Akasema Elibariki, Eli, utapata nafasi lakini sio sasa hivi. Kwa wakati huu tuna masuala mazito sana ambayo yaliyoko mbele yetu. Akasema Matayo, tubaya sana huyu kabisa yani. Akasema Matayo, akawatazama wote usoni alafu akaendelea. Usiku wa leo tunaweza kusema kwamba ni usiku wa kipekee kabisa kwa sababu tumefanikiwa kuweza kulifahamu jambo kubwa sana. Tumefahamu ni nini hasa hiyo package ambayo Dr. Joshua anataka kuiuza. Kwa vile sisi tayari tunafahamu, naomba basi nikufahamishe Elibariki kwamba kilichomo katika hiyo package ni kirusi hatari sana ambacho kinaitwa ABY 16. Hiki ni kirusi hatari sana na kinachoweza kusababisha maangamizi makubwa sana. Mataka endelea kumwelezea Elibariki kila ambacho alichokuwa amekipata kutoka kwa Deus kuhusiana na kirusi hicho. Jaji Elibariki alibaki kinywa wazi baada ya maelekezo yale ya Matayo, akashusha pumzi. Kwa hiyo maelekezo yale ya Yashi rafiki yako ile wa Israeli kuhusiana na kirusi ni ya kweli kabisa, yako sahihi? Akasema Elibariki, ndiyo Eli. Yash alikuwa sahihi kabisa. Kilichoandikwa katika nyaraka zile ni kanuni za kutengeneza kirusi ABY 16. Kwa bahati mbaya kirusi hicho tayari kimekwisha tengenezwa na kuhifadhiwa katika Ikulu Dar es Salaam. Na kwa hivi sasa kinachogombaniwa na watu mbalimbali na wengi kati yao wakiwa ni wenye nia ovu na wanaotaka kuweza kukitumia kusababisha maangamizi makubwa sana. Akasema Matayo. Matayo, ambacho bado sijakielewa hapa mpaka sasa hivi ni sijasikia ukisema kirusi hicho hakijajitengeneza na wala hakikujileta chenyewe mpaka pale Ikulu, bali kimetengenezwa na mtu na kikafikishwa pale Ikulu na mtu. Nataka kufahamu ni nani ambaye alitengeneza na yuko wapi na kilifikaje pale Ikulu, akauliza Jaji Elibariki. Elibariki, maswali yako ni magumu sana, hakuna ambaye anaweza kutupa majibu yake kwa sasa hivi. Kilicho mbele tu baada ya kufahamu kwamba pakeji hiyo inayotafutwa ni kirusi ABY 16, ni kuhakikisha kwamba tunakipata kirusi hicho kwa gharama zote zile. Tukirejea katika mazungumzo ya Dr. Joshua na Kigomba ni kwamba wanataka kumaliza swala hili haraka sana, kwani tayari limekwisha anza kuingiliwa na watu wengi. Kesho mwili wa Flaviano utarejeshwa nyumbani kutoka Afrika Kusini, kwa hiyo itakuwa ni siku yenye shughuli nyingi sana kwa Dr. Joshua, na sina hakika kama ataweza kushughulika na swala hili. Na hakika kabisa baada ya shughuli za mazishi kuweza kukamilika, basi wataifanya biashara hiyo haraka sana. Akasema Matayo, akanyamaza kidogo alafu akaendelea. Dr. Joshua ametafuta Kigomba kuhusu kuwasili kwa mtu aliyemtaja kwa jina moja tu la Hussein. Ni mara ya kwanza kwa Dr. Joshua kumtaja mtu huyu, na nahisi kabisa kwamba ana nafasi kubwa sana katika jambo hili. Hussein anategemea kuwasili kesho jioni. Hatufahamu ni raia wa nchi gani na hata sura yake pia haituifahamu. Lakini ni mtu muhimu sana ambaye tunatakiwa kuweza kumfahamu na kufuatia kwa karibu sana toka dakika ambayo atakuwa ameingia nchini. Na waka mkubwa sana mtu huyu, kama sio ambaye anakuja kuchukua mzigo huo basi ni wakala. Kwa hiyo jicho letu halitakiwi kabisa kubanduka kwake. Mataka nyamaza kwa watazama wenzake ambao walikuwa kwa kimya akiwa anamsikiliza, kisha akaendelea. Ili kuweza kumfahamu Hussein ni nani, tunapaswa kuweza kuipata namba yake ya simu kutoka katika simu ya Dr. Joshua, na anayeweza kupata simu ya Dr. Joshua na kutupatia namba ya Hussein ni Peniela pekee. Zoezi la kuweza kuipata namba hiyo ya simu kutoka kwenye simu ya Dr. Joshua linatakiwa lifanyike kesho ili tuweze kumfahamu Hussein na kumfuatilia kutoka katika dakika ya kwanza anapoingia nchini. Unasemaje kuhusu Peniela? Inaweza kufanyika kesho? Akauliza Matayo. Usihofu Matayo, naweza kuifanya kazi hiyo kesho. Najua Dr. Joshua kwa siku ya kesho atakuwa yuko na pilika nyingi sana za msiba, lakini nitahakikisha kwamba ninakutana naye na naipata simu yake na kuichukua hiyo namba ya Hussein tunayoitaka sisi, akasema Peniela. Are you sure Peniela? Hatutaki kuweka kwenye hatari, akasema Matayo. Usiogope Matayo, nitakupatia hiyo namba kesho, akasema Peniela. Thank you so much Peniela, akasema Matayo. Nini ambacho kitafuata baada ya kumfahamu Hussein? Akauliza Peniela. Kama nilivyosema awali kwamba Dr. Joshua amemtaja Hussein zaidi ya mara moja kuhusiana na mpango huu. Mara ya kwanza alimfahamisha Kigomba kwamba amezungumza na Hussein na amemfahamisha kwamba tayari pesa imekwisha ingizwa katika akaunti walizokuwa wamezifungua nje ya nchi. Katika maelekezo mengine, Dr. Joshua amemtaarifu Kigomba kwamba Hussein atawasili kesho na inaonyesha wazi kabisa kwamba ujio wake hapa ni kuja kukamilisha biashara yao na ikiwezekana kuondoka kabisa na kifurushi hicho. Dr. Joshua atamkabidhi Kigomba pakeji hiyo ambaye ndiye atakayeweza kufanya makabidhiano na wanunuzi. Nina hakika kabisa kwamba makabidhiano hayo yatafanyika sehemu fulani ambako wanunuzi itawalazimu wahakikishe kwamba kitu walichouziwa ni chenyewe. Hili litafanyika sehemu ya siri sana. Kwa kuwa sasa tunamfuatilia Dr. Kigomba kila aendako, basi itakuwa ni rahisi sana kuweza kujua yuko wapi na tutaweza kumdhibiti na kuichukua hiyo package. Wakati huo Hussein naye atathibitiwa kikamilifu ili asije akatoroka, kwani mtandao huu wowote unatakiwa utiwe nguvuni. Wewe utakuwa ndio mwisho wa mchezo sasa, Mateo akasema, alafu akafikiri kidogo na kusema, kwa namna yoyote ile ni lazima tupate mtu ambaye anaweza akatusaidia kwa upande wa kumdhibiti Hussein. Ni nyakati kama hizo aga namkumbuka sana Noah, akasema Matayo. Josh can do that, akasema Peniela. Josh? Ndio, ni kijana mwenye uwezo mkubwa sana. Anafuata maelekezo na anaweza kaifanya kazi bila matatizo. Are you sure we can trust him? Akauliza Matayo. Bila wasiwasi. Josh aliaminiwa sana na John Maulaya na alikuwa akimtumia katika shughuli zake mbalimbali, na kama alikuwa akihitaji kumshughulikia mtu fulani basi alikuwa akimtumia Josh. Ni kijana ambaye ana malengo ya kuweza kuachana na timu SC41 na kuanza maisha mapya kabisa, kwa hiyo anaweza kutufaa sana huyo, akasema Peniela. Sawa, tunampata Josh, akasema Matayo. Kesho asubuhi nitalazimika kwenda nyumbani kwa jioni kuonana na timu ya C41 na kujua kitu gani ambacho wamekipanga kuhusiana na msiba wa jioni. Na hakika mpaka mida hii watakuwa wamejiuliza maswali mengi sana kuhusiana na kutoonekana kwangu. Baada ya kifo cha Amos, mimi ndiye ambaye wananitegemea sana katika swala hili. Nataka nifahamu pia kuhusiana na mipango yao ya kuipata package hiyo na nitawataarifu, akasema Peniela. Okay jamani, nadhani tumeelewana. Tutapanga zaidi kesho. Siku ya leo imekuwa ni siku ndefu sana kwetu, kwa hiyo nawatakia kwenda kupumzika na kujiandaa kwa ajili ya kesho, akasema Matayo. Kabla hujaondoka humu ndani, kuna swala ambalo ninataka kuuliza, akasema Jebariki. Uliza Eli, akasema Matayo. Tunaye Rosemary Mkozumi humu ndani. Tunaendelea kumshikilia. Nini hatima yake? Swala lake litashughulikiwa vipi? Swala la Rosemary ni kubwa na linatakiwa kushughulikiwa kwa upana wake sana. Tumeweka pembeni kidogo, tumalize kwanza swala la Dr. Joshua na ndipo tutakapoendelea swala la Rosie. Nataka kumshikilia baba ambao ndio sehemu salama zaidi. Vile vile kuna swala la Deusi aliyomueleza Peniela kuhusiana na mipango aliyokuwa nayo juu yako Elibariki na Peniela. Yote haya tutaweka pembeni kwa muda ili tuweze kushughulikia kwanza ile kubwa sana, akasema Matayo. Matayo, mimi sintalala hapa, ninaomba niondoke niende nyumbani nikapumzike ili kesho niamkie katika masuala mengine. Tutawasiliana kuhusiana na kitakachoendelea, akasema Peniela. Hapana Peniela, tayari umekwisha kuwa usiku mwingi sana. Hapa kuna nafasi ya kutosha tu na zaidi, sasa ni sehemu salama. Utalala hapa hapa, akasema Matayo. Matayo, dhumuni la kutaka kwenda nyumbani ni kutaka kufanya mawasiliano na Dr. Joshua usiku huu hapa. Simu ninayotumia kuwasiliana naye iko nyumbani, so I must go there, akasema Peniela. Okay sawa, kama umesisitiza kwamba unataka kwenda basi nitakupeleka ukaichukua hiyo simu kisha tutarejea hapa. Peniela, wewe ni mtu muhimu sana kwa sasa hivi na siko tayari kabisa upatwe na tatizo lolote lile, akasema Matayo. Peniela akatabasamu na kutikisa kichwa kukubaliana na Matayo, kisha wakaingia katika gari la Matayo na kuondoka kuelekea nyumbani kwa Peniela. Matayo, imekuwa vizuri sana nimepata nafasi ya kuwa na wewe.
Kuna mambo mawili nataka tuweze kuyajadili hapa, akasema Peniela. Na kusikiliza Peni, akasema Matayo. Usijali Matayo, tutajadili tukifika nyumbani, akasema Peniela, kisha akaendelea na safari. Matayo, kwa nini hukutaka nije kulala nyumbani kwangu wakati unafahamu kabisa kwamba ni vigumu tena mimi kuwa karibu na Elibariki, hasa kwa kitendo alichokuwa amekifanya? Akauliza Peniela. Peni, tulikubaliana kwamba masuala yale yaliyokuwa yametokea yawekwe pembeni kwanza kwa muda hadi tutakapomaliza masuala mazito ambayo yanatukabili, akasema Matayo. Peniela akamtazama na kuuliza, Matayo, toka alipofariki mkeo, have you ever been in love? Akionyesha kwamba wewe kupenda wewe. There is only one woman I ever loved on earth. That's my wife. She died with all the love I had inside me, so my heart is empty. Akimaanisha kwamba kuna mwanamke mmoja niliwahi kumpenda hapa duniani na huyo ni mke wangu. Kwa alivyokufa, alikufa na upendo. Kwa hiyo moyo wangu uko mweupe kabisa, hauna kitu ndani. Kwa jibu swali lako ni kwamba sijawahi kabisa kuzama mapenzini kwa mwanamke yeyote yule toka alipokuwa amefariki mke wangu. Akasema Matayo, that's why you don't know the pain I'm feeling right now. Akasema ndio maana huwezi ukahisi maumivu unayosikia sasa hivi. Akasema Peniela, umesemaje? Akauliza Matayo. Nimesema hivi kwamba bado hauyafahamu maumivu ya kuweza kumpenda mtu alafu akakufanyia kama alivyofanya Elibariki. Akasema Peniela. Peniela, nimepitia mambo mengi zaidi yako. Nayafahamu mapenzi zaidi unavyoyafahamu wewe. Nimeumizwa na mapenzi zaidi ya ulivyowahi kuumizwa wewe, na ndio maana nikasema kwamba swala lako na Elibariki ni swala dogo sana ambalo linaweza kumalizika. Are you sure that you love him? Are you sure that he loves you? Akimaanisha unahakika kwamba unampenda? Unahakika kwamba anakupenda pia? Unatakiwa ujiulize maswali hayo kabla ya kuruhusu moyo wako uumie kwa sababu ya mtu fulani. Anastahili machozi mtu yule ambaye una uhakika kabisa kwamba uko tayari hata kufa kwa ajili yake. Lakini kama huna uhakika na hilo, just let this go. Akimaanisha kama huna uhakika acha liende. Akasema Matayo. Do you think it is easy to let this go, Matayo? I love Elibariki with all my heart. Akimaanisha kama nafikiri ni rahisi kuliacha liende. Nampenda Elibariki kwa moyo wangu wote na ndio maana nimeumia sana kwa kitu alichonifanyia. Sikutegemea kabisa kama eti angeweza kunifanyia kitu kama kile. Akasema Peniela. Peniela, forget what happened and move on. That is my advice to you. Akamaanisha kwamba sababu kilichotokea na endelea maisha yako. Huo ndio ushauri wangu kwako. Akasema Matayo. I don't know if I will move on without him. I love him so much. Akasema sijui kama nitaweza kuendelea bila yeye, nampenda sana. Bado najiuliza msikilizaji, kwa nini Matayo simtetee mshikaji hapa? Kwa nini anamkazia jamaa? Na kumshauri Peniela aachane naye endelea maisha yake mengine. Haya, Peniela anamwambia hivi, sijui kama naweza kumove on bila yeye, nampenda sana. Okay, if you love him that much then forgive him. Akasema kama nampenda kiasi hicho basi msamehe. Akasema toka kisha safari ikaendelea kimya kimya. Baada ya muda Peniela akasema, Matayo, kuna jambo jingine ambalo nataka kukuuliza. Akasema Peniela, uliza Peni, hii ni fursa yako. Akajibu Matayo, wakati tukijiandaa kwenda kwa Deus usiku huu, ulikuja chumbani kwa Anita na ukafungua mlango nikuta nikiwa niko mtupu nikiwa navaa. Nilijua ni bahati mbaya, labda kwamba hukujua kama nilikuwa navaa. Na nitegemea kwamba ungeufunga mlango mara moja na kuondoka. Na baadaye ungeniomba samahani, lakini haukufanya hivyo. Baadaye ukaendelea kusema pale mlangoni unanitizama, nikakuona na sikutaka hata kukusemesha. Nataka kujua Matayo, kwa nini ulifanya vile? Akauliza Peniela. I'm sorry for that Peniela. Akimaanisha kwamba samahani kwa hilo Peniela. Sikujua kama ulikuwa unavaa nguo. Akajibu Matayo, Matayo, sio swala la kuomba msamaha. Na wala hii sio kesi. Nachotaka kusikia kutoka kwako ni kwa nini baada ya kunikuta nikiwa navaa hukufunga mlango na kuondoka, badala yake ukabaki unanitizama? Matayo, nakuamini wewe ni muwazi sana na huwezi kabisa kunificha kuhusu hili. Be honest with me. Akamaanisha kwamba kuwa mkweli kwangu. Akasema Peniela. Kumbe aliniona. Da, aibu gani jamani? Akawaza Matayo. Peniela, naomba tafadhali ongea swala lile la aibu sana ise. Samahani sana kwa kitendo kile cha aibu sana nilichokifanya and please don't tell anyone. Akamaanisha kwamba samahani usimwambie mtu yote yule. Akasema Matayo. Matayo, unaona kabisa hujanielewa. Ni kwamba sikulaumu kwa kitendo kile na wala sijakasirika na wala sioni aibu kwa sababu najua mwili wangu wote umekwisha uona ni ukiwa mtupu. Nachotaka kufahamu hapa ni kwa nini ulisimama mlangoni na kunitazama? Do you like my body when I'm naked, eh? Akimaanisha kwamba unaupenda mwili wangu nikiwa uchi. Akauliza Peniela na kumpa wakati mgumu Matayo kujibu. Peniela, naomba tafadhali bwana tusiongelee swala hilo bana. Akasema Matayo. Peniela akatabasamu na kusema, Matayo, najua unachokiogopa ukisema hapa. Let me answer for you. You liked me, right? Akasema kwamba ngoja nikujibie basi. Ulinipenda eh? Akasema Peniela. Matayo akabaki kimya.
Ever since we met I knew you liked me, but you are scared to let me know. Akamaanisha kwamba anajua toka tulivyokutana ulinipenda, lakini najua unaogopa kuniambia. Unatakiwa kuniambia ukweli wako Matayo, because even me I have started to like you. Akamaanisha kwamba hata mimi nimeanza kukupenda. Akasema Peniela, Peniela tafadhali naomba tuachane nayo mambo. Akasema Matayo, I've been in many places around the world and I've met so many guys like, lakini sijawahi kabisa kukutana na mtu kama wewe Matayo. You are a really gentleman. Akamaanisha kwamba nimekuwa sehemu nyingi duniani na nimekutana na watu wengi sana, sijakutana na mtu kama wewe. Wewe ni mwanaume mstaarabu sana. Akasema Peniela. Peniela ni mwanamke mwenye majaribu makubwa sana. Ana maneno matamu ambayo yanaweza kukufanya akili yako yote isiwaze kitu kingine chochote kile zaidi yake yeye tu. Nimekwisha fahamu anachokitaka hapa na siwezi kumpa nafasi, akawaza Matayo. Pamoja nayo lazima nikiri kwamba Peniela amependelewa uzuri wa kipekee sana ise kabisa. Anasisimua mno na ndio maana nilipomkuta akiwa mtupu mle chumbani nilijikuta nikiwa nasisimkwa tu na nikashindwa kabisa hata kubandua mguu wangu pale mlangoni. She's so hot. Akaonyesha kwamba ni wa moto, akawaza Matayo. Walifika nyumbani kwa Peniela akaingia ndani. Nyumba ilikuwa tulivu sana. Home sweet home. I missed my house so much. Akisema kwamba nyumbani kutam, nyumbani kutam, nimekukumbuka sana nyumbani kwangu jamani. Akasema Peniela akamkaribisha Matayo sofani. Peniela akafungua kabati kubwa ambalo ulitumia kuhifadhi mvinyo, akatoa chupa kubwa ya mvinyo na kuiweka mezani. Matayo, imekuwa ni siku ndefu sana na mambo mengi yametokea siku ya leo. Kwa nini tusitumie nafasi kuweza kutuliza akili wakati tukiwa tunajiandaa na kesho? Akasema Peniela huku akiwa anamimina mvinyo katika glasi na kumpatia Matayo. Ulisema kuna mambo ambayo nataka kuniuliza? Akauliza Matayo. Ndio Matayo, but before that I'm hungry. Why don't we make something to eat? Aren't you hungry? Akamaanisha kwamba kabla ya hilo lakini nina njaa. Kwa nini tusitengeneze kitu tukala? Hauna njaa? Akauliza Peniela. Ah, hata mimi nahisi njaa sana ise. Akasema Matayo. Wakati nikiwa naandaa chakula, kwa nini usiende kuoga na upunguze uchovu kidogo? Akasema Peniela. Ah, hilo ni wazo la msingi sana. Nahisi uchovu mwingi mno. Akasema Matayo. Peniela akamshika mkono Matayo na kumuongoza hadi chumbani kwake, akamuingiza katika bafu lake kubwa na zuri, akamwacha humo ndani, kisha akaenda jikoni kuendelea kuandaa chakula. Elibariki amenifanyia kitendo cha aibu sana. Ameniumiza mno. Nilimpenda sana, lakini kwa kitendo alichokifanya sitaki tena kuendelea naye. Nimeanza kuvutiwa na Matayo. Ni kijana mzuri. Anajitambua na kujiheshimu tofauti na Elibariki ambaye anaonekana kabisa kwamba ana tamaa sana yule. Matayo anaonekana ni mtu mwenye msimamo, kwani toka mkewe alipofariki hajawahi kabisa kujiingiza tena katika mapenzi na mwanamke mwingine yote yule. Sina hakika kama ananipenda, lakini nina hakika kabisa kuna kitu kimoja kwamba ana hisia fulani juu yangu. Na uhakika huo kutokana na jinsi alivyokuwa ananiangalia pale. Hii ni sehemu nzuri kabisa kwa kuanzia, akawaza Peniela. Aliandaa chakula chepesi haraka haraka tu kisha akarejea chumbani. Bado Matayo alikuwa amekaa tu katika jakuzi akioga. Kichwa chake kilikuwa kimejaa mawazo mengi sana. Mara mlango wa bafuni ukafunguliwa na akaingia Peniela akiwa amejifunga taulo. Matayo macho yalimtoka pima. Peniela akamtazama akatabasamu na kusema, "Mbona umeshtuka Matayo? Umeshtuka kuniona hivi?" Akauliza Peniela huku akiwa anatoa kicheko kidogo. "Usiogope Matayo, kwani hakuna kitu ambacho hujakiona wewe." Akasema Peniela na kuliangusha lile taulo akabaki mtupu kabisa yani. Hey, udada. Sawa, au tuishie hapo msikilizaji? Katika sehemu ya tatu tuishie hapo hapo au unaonaje? Ah, endelea kidogo. Sawa, ngoja nikudokezee kidogo tu kabla hujamaliza sehemu hapa ya 9 msimu wa 3 wa Simulizi Peniela. Mambo ni matamu kweli kweli. Na wewe mdau una enjoy na simulizi ya Peniela, na kukumbusha tu kwamba unaweza kujipatia t-shirt yako safi ya wanafamilia wa Simulizi Mix. Na tukikutana mtaani tunalamba zetu za free pale. Alafu hiyo picha inatumwa hapa studio ya Simulizi Mix. Na wao wana shout out, yani kwamba wanaonyesha upendo kwa wadau wao na wanafamilia wao. T-shirt zote zimeshaenda mbali sana, ziko Burundi kule tayari, ziko Oman tayari, zinapatikana kule Sumbawanga tayari, zinapatikana Dodoma, Morogoro na mikoa mingine zinaendelea kwenda. Bado wewe tu ambaye hujapata t-shirt yetu, ni t-shirt bomba sana. Ukivaa kwanza unapendeza. Unapendeza kweli kweli. Na habari njema ni kwamba unaweza ukachukua special order ukapenda uandikiwe jina lolote lile ambalo linahusiana na Simulizi Mix. Kwa mfano ukataka, kuna mmoja mdau wetu kaomba andikiwe Zonga, watu wema bado wanaishi.
Unaweza ukaja kutaka kuandikiwa Matayo Mulumbi mgongoni, afu mbele ikawa na nembo ya Simulizi Mix, yani logo yetu pale, safi kabisa. Unaweza ukaja ukataka kuandikiwa Peniela, au sio bana? Kama unapenda mapigo ya Peniela basi unaweza ukaandikiwa Peniela pale mgongoni, alafu mbele ukawa na nembo ya Simulizi Mix. Unaweza ukaandikiwa Gosugosu, Papi Gosugosu, mzee wa kazi, unamjua sana huyu jamaa. Tacheka alikutana vipi na Matayo, kwa sababu huyu huku ndo mwanzo kabisa maisha ya Matayo Mulumbi alikuanzia. Na huku ndiko alikutana na Peniela mpaka mwisho akafunga ndoa na kuwa na watoto kadhaa. Kwenye simulizi nyingine umesikia kwenye mpango wa siri kule, kwenye siri ya maisha na kifo cha Mariani ya Chuma, mpaka kwenye skendo Peniela unamsikia kule ndani. Alikuwa anahusika kinoma noma katika hizo simulizi. Lakini alikutana na Matayo Mulumbi ndo kama hapa ndipo safari yao ya mapenzi ilipoanzia. Umeona bana? Basi sawa. Niwape kionjo kidogo tu kilichojiri alafu tutaendelea katika sehemu ya 10. Oh my God. Huyu Peniela anataka kufanya nini? Mbona ananiingiza katika jaribu kubwa sana? Akawaza Matayo huku mwili ukimsisimuka kwa kushuhudia wazi wazi mwili ule mwololo wa Peniela uliokuwa uking'aa kama malaika. Na kwa kitabasamu Peniela akaingia katika jakuzi. Hata akabaki anamtazama. Ghafla picha ya moto mkubwa ikiteketeza nyumba yake ambayo ndani yake alikuwemo mke wake na wanae wawili ikamjia tena kichwani. Akainuka na kutoka ndani ya jakuzi akaelekea chumbani na kuvaa nguo zake. Peniela akashangaa sana, naye akatoka ndani ya jakuzi akamfuata Matayo chumbani. Alikuwa mtupu kabisa. Matayo akachukua taulo na kumvalisha. Matayo, what's wrong? Unaogopa nini? Akauliza Peniela kwa akiwa anaonyesha kushangaa sana. Come on Matayo. Usiogope tafadhali, akasema Peniela. I can't do that Peniela. Tafadhali nenda kaoge alafu kisha tuondoke. Akasema Matayo. Matayo, usiwe muoga namna hiyo bana. Nobody is watching us. It is just me and you. Akimaanisha kwamba kuna tuangalie mimi na wewe tu. Tafadhali Matayo, naomba unisaidie tu kuniondolea machungu ya kuumizwa na Libalika. I need you just for few minutes. Akimaanisha kwamba nakuhitaji kwa dakika chache tu. Peniela, naomba unielewe kwamba siwezi kufanya hichi kitu unachotaka tukifanye. Matayo akaendelea kusisitiza. Peniela akamfuata na kusimama karibu yake, akamtazama kwa macho yake malegevu sana na kusema, Matayo, it has been years since your wife passed away, so you need this. Akimaanisha kama imekuwa ni miaka mingi toka mke wako alipofariki, kwa hiyo unahitaji hichi kitu. Najua kwamba unahitaji sana kufanya mapenzi na mimi, na ndio maana hata sasa hivi nyeti zako hizo zimefura sana. Tafadhali usiendelee kujitesa Matayo. Let's do this. Let's do it. Akishaacha tufanye. Peniela, nimekwisha kwambia kwamba siwezi kufanya hicho kitu. Ni kweli mke wangu amefariki muda mrefu sana, na toka alipofariki sijihusisha tena katika mahusiano na sitaki kufanya hivyo. Kwa nini Matayo unajitesa hivyo? Akauliza Peniela. Because I still love her. Akionyesha kwamba kwa sababu bado nampenda, akajibu Matayo. Matayo, your wife is gone and she will never come back, so you have to move on. Akionyesha kwamba mke wako ameondoka na hatarudi tena, kwa nitakuwa na maisha yako. Matayo, naomba nikuweke wazi kwamba ninakutamani sana na mwili wangu uko tayari kabisa kwa ajili ya kufurahisha. Please Matayo. Akasema Peniela. Matayo akaitazama saa yake na kusema, Peniela, muda umekwenda sana. Kesho ni siku ndefu na tuna kazi nyingi sana, kwa hiyo jiandae tuondoke. Utanikuta nikiwa nakusubiri sebuleni. Akasema Matayo na kuanza kupiga hatua kuondoka mle chumbani. Peniela akamuita Matayo. Matayo aligeuka na kumtazama. Matayo, are you sure that you don't want to make love with me? Akamuuliza kama Matayo, na kwamba hutaki kufanya mapenzi na mimi? Akauliza Peniela. Matayo akamtazama na kusema, yes, I'm sure. Peniela akamsogelea na kusema, najifahamu ni mzuri na uzuri wangu ni kama ua lenye harufu nzuri sana ambalo huwavutia nyuki kutua na kuling'ang'ania. Sifahamu ni kitu gani ambacho nacho ambacho huwafanya wanaume wachanganyikiwe na mimi, na hiyo imenifanya niamini kabisa kwamba hakuna mwanaume ambaye nitamtaka katika hii dunia ataniambia hapana. Na haijawahi kabisa kutokea mwanaume kuniambia hapana, lakini kwa usiku wa leo kwa mara ya kwanza nimekutana na mwanaume ambaye amenitazama nikiwa mtupu, akanitazama machoni na kuniambia hapana. Sikunitamkia tu neno hilo, bali ameokota taulo na kunivisha ili asiendelee kunitazama nikiwa mtupu. Wanaume wengine wote hufurahia na kuchanganyikiwa wakiniona nikiwa mtupu, lakini kwako imekuwa tofauti. Matayo, thank you so much. Akamwonyesha kama Matayo, asante sana. Kitendo cha kunikatalia kufanya mapenzi usiku huu kimeonyesha kwamba ni namna gani unavyonithamini. Uliokota taulo na kunivalisha ukionyesha kwamba mwili wangu una thamani kubwa sana na hutakiwi kuachwa utupu bila sababu. Matayo, wewe ni wa kipekee kabisa, na kitendo hiki cha leo kimenifanya nizidi kukutamani, kutamani kukufahamu zaidi, kwani nahisi kabisa bado sijakufahamu vizuri wewe ni mtu wa namna gani. You are different from all men I know. Akaonyesha kwamba uko tofauti na wanaume wote ninaowajua. Akasema Peniela. Matayo akamtazama na kusema, Tukiwa nyumbani uliuliza ni mwanamke wa aina gani ninayemwona ndani yako. Nikakujibu kwamba ninapokuona namuona mwanamke jasiri, mwenye ndoto na ambaye yuko tayari kwenda hadi ncha ya mwisho wa dunia ili atimize ndoto zake. Mwanamke asiyekata tamaa, mwanamke mwenye nguvu kubwa sana ndani yake licha ya mwili wake kuwa mdogo. Mwanamke mwenye sauti laini lakini inayoweza kupenya hadi ndani ya mioyo ya watu wenye nguvu na wakavifunga vinywa vyao kumsikiliza. Mwanamke wa aina hii ni mwanamke ambaye binafsi ninamheshimu sana zaidi ya ambavyo ninavyoweza kueleza na sistahili hata kugusa mwili wake. Pengine hata mimi ni binadamu na nina matamanio kama wengine, na ninakiri kwamba hili ni jaribu langu kubwa sana kuwahi kutokea, lakini siwezi kuchezea mwili wako kwa sababu nakuheshimu sana, na naomba nikuweke wazi kwamba moyo wangu unaniuma sana pale ambapo mwili wako unatumika kuweza kufanikisha baadhi ya mambo kama ilivyotokea leo kwa Deus. Ili kupata taarifa tulizokuwa tunazihitaji, ili kulazimu kuweza kutoa sadaka mwili wako, na ndipo na akakueleza kila kitu alichokuwa anakitaka. Mwili wako umegeuzwa bidhaa and nobody cares. Jambo hili linaniumiza sana, na ndio maana nasema kwamba muda sio mrefu jambo hili utafika mwisho na utaishi maisha yako ya uhuru na amani, na wala hutalazimika tena kutumia mwili wako huo wa thamani sana kubwa mno kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali kama vile unavyofanya sasa, kwani katika wakati huo hautakuwa tena timu ya sisi 41. Akasema Matayo. Peniela akashindwa kujizuia, akamfuata na kumkumbatia kwa nguvu kwa machozi yakimtoka. Matayo, ulikuwa wapi? Wewe ni mwanaume ambaye nilikuwa nakuhitaji sana katika maisha yangu. Mungu, asante sana kwa kuniletea kijana huyu ambaye ndiye haswa ambaye nilikuwa namtafuta katika maisha yangu. Ananijali na kunithamini. Huyu ndiye ambaye atakayenifaa mimi. Huyu ndio mwanaume wa maisha yangu mimi. Sawa. Sawa. Sawa bana. Kumbe ndivyo walivyokutana na Matayo Mulumbi. Haya, waliishia wapi? Ilikuwaje mpaka tukawakuta kule kwenye story nyingine kwamba ni mke na mume mpaka wakapeana talaka mwisho wa siku? Maisha haya nyie acheni tu. Pamoja na kuwa na watoto na Peniela kaanzisha mahusiano na mwanaume mwingine. Hayo yote msikilizaji, katika simulizi ya mpango wa siri. Kama sio mpango wa siri basi ni siri ya maisha na kifo cha Melanie Chuma. Yaliendelea mambo kama hayo. Lakini katika Jasusi Gaidi pia Peniela alikuwepo, alishiriki vizuri sana kule. Lakini wakati wa kuachana na Matayo na alishamzalisha watoto wawili tayari wakubwa kabisa. Lakini mambo yalikuwaje mpaka wakazaa watoto? Walianzia hapa safari yao. Sawa eh? Basi endelea kuwa na mimi. Hii ni sehemu ya 9, tutakuwa na sehemu ya 10 kujua nini kilijiri zaidi. Mimi director ni mtunzi ni Patrick CK, Simulizi Mix ndo ambao anasababisha simulizi iweze kukufikia wewe. Kama unasikiliza YouTube basi msimu wa 4 upo pale ndani ya SMX app, kwa sababu mambo bado ni mengi sana, muda unakuwa mchache. Na kama unavyocheck nishafungiwa mitambo ya kuweza kuendelea kukujuza kinachoendelea katika sehemu ya 9. Kwa hiyo utakuwa na sehemu ya 10, lakini bado mambo yataendelea kuwa mengi, na tukutane hapo kujua nini kilijiri zaidi. Bye bye. Hello msikilizaji, twende basi katika sehemu hii hapa ya 10 msimu wa 3, tukiwa tunaelekea mwishoni mwa msimu huu. Na mwisho wa kuandaliwa simulizi hii ya Peniela, tutaandaa simulizi moja. Naongelea msimu wa 3, tutaandaa simulizi moja inaitwa Nihukumiwe Tena. Sawa eh? Sasa hii Nihukumiwe Tena msikilizaji ni picha moja hivi hatari sana. Ngoja nikupe tu intro ngoma hii imekaeje, alafu utajua kwamba hii ngoma inaenda kutembea namna gani. Sawa. Simulizi hii ina historia hii fupi. Ngoja nikusimulie hapa msikilizaji, alafu utajua nini ambacho tunakutana nacho katika simulizi hiyo iitwayo Nihukumiwe Tena. Inasema hivi. Yani simulizi inahusika hivi. Sikiliza vizuri. Nihukumiwe Tena. Inaanza ni kitabu cha Hayawezi Kutokea Nchini Kwetu, kitabu ambacho kimeandikwa na mwandishi mahiri sana wa vitabu nchini Tanzigari. Kinafanya vizuri sana sokoni. Wiki moja tutoka mwandishi George Peter Mazinge alipokuwa amekitoa kitabu hicho kwa njia ya mtandao, namba zinaonyesha idadi ya watu milioni 3 walikinunua kitabu hicho ndani ya siku 7 tu za mwanzo, huku ukiwa na idadi ya watu milioni 1,400,000 ambao walikuwa wamefanya malipo ya kuhitaji nakala ngumu ya kitabu hicho.
Namba hizo zinazotisha kwa mauzo ya kitabu hiko kwa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara zilikuja baada ya kimya cha miaka miwili mwandishi George Peter Mazinge bila kutoa kitabu chochote. Wasomaji walikuwa na kiu ya muda mrefu na ujio wa kitabu hicho uliofanya kila mmoja kukihitaji kwa hali na mali ili kukata kiu ya muda mrefu. Wakati wananchi wakifurahishwa na ujio wa kazi hiyo ya fasihi, inakuwa ni tofauti sana kwa viongozi wa nchi, hasa rais wa nchi ya Tanzigari. Kitabu kilieleza namna vifo vya waandishi wa habari watatu ambao waliuawa kwa kupigwa risasi na polisi, na hakuna lolote ambalo liliwakuta polisi hao. Kisa cha kuvutia ndani ya kitabu hicho kinavuta hisia za watu wengi sana, sio tu ndani ya nchi ya Tanzania peke yake, mpaka nchi za jirani kama Tanzania, Kenya na Uganda na nchi zingine za Afrika Mashariki zinavutiwa sana na kitabu hicho. Jina la mwandishi wa kitabu hicho George Peter Mazinge linaenda mbali sana kutokana na uthubutu alioonesha kufichua siri ya kifo cha waandishi hao wa habari na askari waliokuhusika. Kitabu kinamfikia Dr. Dionizi Msemo Magobi ambaye ni rais wa nchi ya Tanzania kwa wakati huo. Anaona ni wazi jeshi lake la polisi pamoja na vyombo vya sheria vimepakwa matope na mwandishi huyo. Hasira zinamsukuma kulitumia shirika la ujasusi la nchi ya Tanzania kuweza kumuondoa duniani mwandishi huyo wa vitabu. Kazi hiyo inapofika mezani kwa kiongozi wa shirika hilo inaonekana ni nyepesi sana, ni kama kumsukuma tu mlevi eti. Sasa bwana, wanapoanza kuifanya wanagundua kwamba ulikuwa ni mlima mrefu ambao pengine wasingeweza kabisa kuupanda na kukiona kilele chake. Rais anashangazwa na ukubwa wa mwandishi wa vitabu huko kwenye ulimwengu wa wababe. Nani ambaye angeweza kuchukua uhai wa kiongozi wa kundi la True Colors? Nani ambaye angeweza kumgusa mtu anayewaongoza viumbe hatari kama hao? Matukio mengi yanatokea mpaka kufikia siku ambayo mshtakiwa mmoja anaomba mahakama imhukumu tena kwa kuwa adhabu aliyopewa ilikuwa ni ndogo kuliko makosa aliyoyatenda. Basi hiyo ni simulizi mpya iitwayo Nihukumiwe Tena. George Peter Mazinge ni nani? Kikundi cha True Colors ni wakina nani hao? Na kwa nini inakuwa ni kazi kubwa kweli kweli kuweza kumkamata na kumdhibiti huyo mtu ambaye ni mwandishi wa kitabu hicho? Tutakutana katika simulizi tamu iitwayo Nihukumiwe Tena. Najua nataka kumjua mtunzi ni nani. Kama umesikiliza simulizi ya Zonga watu bado wanaishi, ukasikiliza simulizi ya Rosa Mabinti Sita, ukasikiliza simulizi ya Ngome ya Giza, ukasikiliza simulizi ya Impindiselo, yani Kisasi. Kama bado hujazipata hizo kasikilize. Alafu aliandika simulizi hizo ndio atuandikia simulizi ya Nihukumiwe Tena. Kama umesikiliza unamjua ni George Daktani SR. Tutakuwa naye katika simulizi hiyo baada ya msimu wa tatu kumaliza kuandaliwa. Tutaanza hiyo kitu inaitwa Nihukumiwe Tena. Director Owen nitakuwa Juma Maki kama kawaida, ni mchaka mchaka, bampa tu bampa. Sasa hii ni Peniela, na kukumbusha tu sehemu ya 10 msimu wa 3, na utakuwa na msimu wa 4 pia, kwa sababu bado ni mengi sana msikilizaji. Sasa ndipo watu tumeishia, nilikwambia ni pale ambapo Mateo Murumbi alikuwa yuko na Peniela nyumbani kwake, na Peniela akamtaka wafanye mapenzi, lakini Mateo akamtolea nje. Na Peniela akashangaa sana, katika maisha yake yote hajawahi eti sio tu kuvua nguo, akipita mbele ya mwanaume akajilegeza, basi lazima mwanaume ampitie. Leo Mateo anamkataa. Mateo akamwambia nakuthamini sana, lakini mwisho wa siku Peniela kalia sana akisema kwamba huyo anayeweza kunithamini nilikuwa namtafuta, huyu ndiye mwanaume ambaye wa maisha yangu mimi, aliwaza Peniela msikilizaji. Tukaishia hapo. Alisema nini baada ya hapo na ikawaje? Je, ile siku ilipita bila kufanya mapenzi kweli? Tutajua katika sehemu ya 10. Tunamaliza hivi. Patrick Sike ndo mtunzi wa simulizi hii tamu iitwayo Peniela. Director ndio naye kusimulia. Nakumbusha kwamba YouTube channel hakikisha umesubscribe Simulizi Mix YouTube channel, kwa sababu hapo utaendelea kupata simulizi nyingi nzuri na bomba sana. Lakini pale ndani ya SMX app kule kuna simulizi zetu nyingi mpya za kipelelezi, mapenzi, mapigano, uchawi, kutisha zipo kule ambazo hata YouTube hazijafika bado, unazipata kule. Kama unasikiliza hii YouTube tayari ukishaenda kule, hiyo Nihukumiwe Tena ipo mpaka mwisho kabisa, hamna haja ya kusubiri. Na kama unafuatilia kupitia SMX app basi ngoja hapo itakuja Nihukumiwe Tena ndani ya SMX app. Simulizi Mix app unapata kwa haraka kule, ni bure kabisa. Na unaweza ukadownload ukashare na ndugu jamaa na marafiki kule ndani ya Simulizi Mix app. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677062012 ya kujipatia simulizi zetu nzuri kutoka hapa Simulizi Mix. Tunaendelea na sehemu hii hapa ya 10 ya mwisho msimu wa 3 simulizi Peniela. Thank you Matayo, thank you so much. Sina neno la kusema kwa maneno mazito ambayo uliyoyatamka, akasema Peniela huku machozi yakimdondoka. Matayo akamfuta machozi na kusema, Peniela, muda unakwenda kwa kasi sana, kwa hiyo jiandae ili tuweze kuondoka, akasema Matayo na kutoa mikono ya Peniela ambayo ilikuwa imemng'ania, alafu akafungua mlango wa chumbani na kutoka kuelekea sebuleni. Ee Mungu, asante sana kwa kunipa nguvu ya kushinda jaribu hili kubwa sana. Haikuwa rahisi, ilihitaji nguvu ya ziada kuweza kulishinda. Hata Peniela mwenyewe ameshangaa sana kushindwa kuamini kwamba nimekataa kufanya naye mapenzi licha ya ushawishi wote aliokuwa ameufanya. Kwa maelezo yake mwenyewe ni kwamba hajawahi kabisa kukutana na mtu ambaye ameuona mwili wake na akakataa kufanya naye mapenzi. Akawaza Matayo wakati akiwa anaelekea sebuleni. Timu SC41 umemfanya Peniela aondoe kabisa thamani ya utu wake, na ndio maana yuko tayari kabisa kutoa mwili wake kwa mwanaume yeyote yule, ili mradi tu kwamba kuna kitu ambacho anakitaka kwake. Peniela ni mwanamke mzuri sana, anayestahili heshima kubwa sana, na hapaswi kuweza kuchezewa mwili wake tu kama ambavyo anavyofanyiwa sasa. Nitahakikisha kwamba anakuwa na maisha yake ya kawaida tu ambayo hayatamlazimu kutumia mwili wake kama chambo. Akawaza Matayo, akaketi sofani na kujimiminia mvinyo kidogo katika glasi na akanywa. Baada ya dakika 10 Peniela akatokea. Alikuwa amependeza sana. Da, mwanamke huyu ana uzuri wa ajabu sana. Kila ninapokuwa namuona mwili wote unanisimka sana. Na sisi kwamba nisipokuwa makini yawezekana mimi nikajikuta nikiwa nimeanguka na kuzama katika penzi zito la malaika huyu jamani. Akawaza Matayo. Matayo, samahani sana kwa jambo lilokuwa limetokea chumbani, akasema Peniela. Usaipi na jambo la kawaida sana. Matayo, kuna jambo ambalo nataka kuliomba kutoka kwako. Jambo gani? Naomba baada ya mambo hayo kumalizika, mimi na wewe tupate nafasi ya kwenda mahala na kupumzika hata kama nje ya nchi. I want to spend much time with you. I want to know you better. Akimaanisha kama nataka nitumie muda mwingi na wewe, nataka nikujue zaidi. Akasema Peniela. Matayo akatabasamu na kusema, tutaangalia kama itawezekana. Thank you Matayo, akasema Peniela na kuchukua simu ambayo huitumia kuwasiliana na Dr. Joshua. Akabonyeza namba fulani na kuweka sikioni. Namba yako ya utambulisho tafadhali, ikasema sauti upande wa pili iliyokuwa imepokea simu. PKP46, akasema Peniela. Okay, subiri kidogo, akasema yule mwanadada ambaye alikuwa amepokea simu. Baada ya kama dakika moja hivi sauti nzito ya kiume ikasikika katika simu. Halo Peniela, ilikuwa ni sauti ya Dr. Joshua. Dr. Joshua, akasema Peniela. Halo Mike, unaendeleaje? Nimeshtuka kidogo ulipoamua kutumia njia hii ya dharura, akasema Dr. Joshua. Dr. Joshua, najua kwamba sio matumizi sahihi ya simu hii ya dharura, lakini sikuwa na namna nyingine ya kuweza kuwasiliana na wewe. Lengo langu ilikuwa ni kutaka tu kukujulia hali na kukupa pole sana kwa kifo cha Flaviana. Nimesikitisha mno na kifo hiki, pole sana my love, akasema Peniela. Peniela, asante sana. Madaktari walijitahidi kwa kila namna walivyoweza, lakini ikashindikana. Haikuwezekana kupona. Pole sana Dr. Joshua. Asante sana Peniela. Kwa hiyo lini mwili wa Flaviana utarejeshwa nchini kwa mazishi? Akauliza Peniela. Kesho saa 5 asubuhi mwili wa Flaviana utarejeshwa nyumbani kwa ajili ya maandalizi ya mazishi. Asante sana kwa taarifa Dr. Joshua. Tutashirikiana pamoja katika kupokea mwili hadi utakapokuwa tumehitimisha safari ya mwisho kabisa ya Flaviana. Asante sana Peniela. Pamoja na hayo Dr. Joshua, nina ombi moja kwako. Peniela, nimekwisha kupa ruhusa ya kuomba chochote kile ambacho unachokitaka bila hata ya kutuliza kwanza. Asante Dr. Joshua, najua kwamba kesho utakuwa na shughuli nyingi sana, lakini ninataka utafute nafasi tuonane hata kwa dakika 20 tu. Na maongezi na wewe, na nataka nitumie dakika zote kufariji mpenzi wangu. Nataka tukutane katika ile nyumba yetu ya kule ufukweni. Akasema Peniela, uliponiambia kwamba kuna kitu unataka kuniomba nikadhani kwamba kuna jambo kubwa na zito, kumbe ni hilo tu. Basi jali Peniela, kesho mara tu baada ya kutua tu na kuelekea nyumbani nitafuta muda na tutaonana. Saa 7 mchana tutaonana. Hata mimi mwenyewe na hamu sana kuona malaika wangu. Nahitaji sana faraja yako, na vile vile kuna jambo ambalo ninataka tuweze kuongea mimi na wewe linalohusu maisha yetu, akasema Dr. Joshua. Asante sana kwa kunikubalia ombi langu mpenzi wangu. Basi naomba nikutakie usiku mwema na safari njema hiyo kesho. Tutaonana hiyo kesho. I love you so much, akasema Peniela na kukata simu kisha akaitupa pembeni na kumtazama Matayo.
Samahani Mathayo kwa kusikia maongezi yangu na huyu mzee, lakini hivi ndivyo ambavyo naongea naye. Anachotaka kusikia Dr. Joshua kutoka kwangu ni kwamba ninampenda sana, na mimi siku zote waga najaribu kumhakikishia kwamba nampenda, lakini haitangeweza kuusoma moyo wangu na namna jinsi ambavyo ninavyomchukia. Angeniogopa kama kifo. Namchukia sana yule mzee, lakini sina namna nyingine kuweza kumwepuka, lazima ni kubali tu kumpenda ili mipango yetu ifanikiwe. Akasema Peniela. Usijali Peniela, mambo haya yatakwisha muda sio mrefu, akasema Mathayo. Huyu mwanamke ana kitu gani ambacho anachokitumia kuweza kuwachanganya wanaume akili kiasi hiki? Kila mwanaume anayetembea naye anachanganyikiwa kabisa kama vile alivyomchanganya rais wa nchi Peniela. Ni mwanamke mwenye uwezo wa kipekee kabisa na ni hatari zaidi watu wanavyomchukulia. Kama ameweza kupenya hadi akajenga mahusiano na rais wa nchi, basi anaweza kuingia sehemu yote ile na akafanya chochote kile. Kuna nyakati hata mimi mwenyewe ninamuogopa sana kutokana na uwezo aliokuwa nao wa kuweza kumshawishi mtu yoyote yule. Wasiwasi wangu ni kwamba hata mimi najihisi kabisa kwamba muda sio mrefu naweza kabisa nikajikuta nikiwa nimeshindwa na kuendelea na msimamo wangu na kujikuta nikizama mapenzini na kimwana huyo hapa. Kwani kadri ninavyozidi kukaa naye karibu ndivyo ambavyo ninavyojikuta nikiwa nazidi kuvutiwa na yeye na kutamani kuwa naye karibu zaidi. Akawaza Mathayo kisha akasema, Peniela, jambo kubwa lililotuleta hapa kwako ni kuzungumza na Dr. Joshua na tayari umekwisha ongea naye na sasa tunaweza kuondoka. Akasema Mathayo. Mathayo, are you sure I don't want to spend a time here to my house? Akimaanisha kwamba unaweza hutaki kutumia muda wako hapa nyumbani kwangu. Usihofu, hapa ni sehemu salama sana. Akasema Peniela. Hapana Peniela, unataka kurejea nyumbani kwangu kule. Ninaamini sana usalama ulioko pale kuliko sehemu nyingine yote ile. Akasema Mathayo. Peniela akaenda kufunga chumba chake alafu wakaingia garini na kuondoka. Peniela, kuna mambo mengi sana uliniambia unataka kuweza kuyajadili. Mbona sasa hujanikumbusha tena ili tuweze kujadili? Akauliza Mathayo akiingia garini. Ah, usijali Mathayo, tutajadili tu siku nyingine tena kama tukifanikiwa kupata nafasi nzuri kama tuliokuwa tumeipata leo. Akasema Peniela. Mathayo akatabasamu. Tupate nafasi Peniela, usijali. Bado tuna muda mwingi sana wa kuweza kukaa pamoja na kujadili mambo mengi tu. Akasema Mathayo, na mara simu Mathayo ikaita, ilikuwa ni Anita. Halo Anita, bado hujalala tu mpaka midai? Akauliza Mathayo. Tala vipi bila kuhakikisha kama amerejea salama? Akasema Anita. Asante sana Anita kwa kunijali. Kuna jambo jipya? Mathayo, nakumbuka kuna wakati Peniela alitumia simu ya hapa ndani kuweza kumpigia mtu wake kumfahamisha kwamba hatarejea leo. Ndio, ninakumbuka alimpigia Josh. Akasema Mathayo. Basi kijana yule yupo katika laini ya simu hapa anataka kuongea na Peniela, akasema Anita. Mathayo akampa Peniela simu. Josh wants to talk to you. Akasema Mathayo kwamba Josh anataka kuongea na wewe. Hello? Akasema Peniela. Peniela, ngoja nikuunganishe na Josh hapa, anataka kuongea na wewe. Akasema Anita na kumuunganisha Josh na Peniela. Hello Peniela, akasema Josh. Josh, is everything okay? Akauliza Peniela. Peniela, you are being followed. Akasema Josh kwamba unafuatiliwa. Followed by whom? Peniela akashangaa sana. Ulionekana kupitia kamera zilizofungwa nyumbani kwako ukiingia kwako usiku ukiwa umeongozana na Mathayo. Na hivyo wakatuma watu kuja kukuchunguza hapo. Ulikuwa wapi na unafanya nini? Wako nyuma yako wanakufuatilia kwa makini sana. Akasema Josh. Oh my gosh. Akasema Peniela. Peniela, kuna nini? Timu wanatufuatilia. Akasema Peniela. Ni kweli kupitia cha pembeni Mathayo akagundua kwamba kuna gari ambalo lilikuwa linawafuatilia. Hata mimi nilihisi kuna gari ambalo linatufuatilia toka tupo tumeondoka nyumbani kwako. Get ready. We must do something. Akimaanisha kwamba kaa vizuri, tunataka tufanye kitu hapa. Akasema Mathayo na kuongeza mwendo wa gari. Wewe na Amos mlikuwa ni watu muhimu sana mnaotegemewa sana na timu ya C41 katika zoezi zima la kupata package. Na baada ya Amos kuuawa, umebaki peke yako. Uliondoka bila kuaga na hawajui umeelekea wapi. Tayari timu ya C41 wamekwisha anza kuwa na wasiwasi na wewe, na ndio maana wanakufuatilia ili waweze kuzifahamu nyendo zako. Tayari wamesikia kuna kitu hakiko sawa, akasema Mathayo. Kwa hiyo tunafanya nini Mathayo? Hata mimi na wasiwasi kwamba tayari wamekwisha gundua kwamba nashirikiana na ninyi, kwani Dr. Martin aliwaambia wale madaktari ambao walikuwa wametoka Marekani kwamba hali ya John ilibadilika baada ya wewe kumtolea vitisho. Walitaka sana kuweza kukufahamu na wakamhoji Joshi maswali kama anakufahamu, lakini alikana kukujua na akasema kwamba mimi ndiye ambaye ninayekufahamu. Kwa hiyo walikuwa wanatafuta nafasi ya kuweza kunihoji. Nilipoondoka kutoka hospitali bila kuaga, kumekuwa na maswali mengi sana na kuwafanya waamini kwamba ni kweli kabisa kuna watu ambao wanashirikiana nao. Mathayo, watu hawa ni hatari sana na tusipojihadhari wanaweza katuua, akasema Peniela kwa wasiwasi huku akiwa anatazama gari ile ambalo lilikuwa likiwafuata nyuma yao. Siku zote usihofu unapokuwa uko karibu na mimi, akasema Mathayo na kufungua drawer ya gari. Kulikuwa na bastola 4. Peniela akachukua 2 na kumpatia Mathayo 2. Utafuata kile ambacho nakuelekeza sawa?
Akasema Matayo. Sawa Matayo, akasema Peniela. Lakini kabla hawajafanya chochote kile, zikatokea gari mbili mbele yao ambazo zilikuwa zinakuja kwa kasi kweli kweli, huku zikiwasha taa zote kubwa na kumfanya Matayo apate ugumu kuona mbele. Damn it, akasema Matayo na kufunga breki za ghafla. Aligeuza shingo ili aweze kulitazama gari lile ambalo lilikuwa liko anafuatilia nyuma. Lilikuwa karibu sana. Pembeni ya barabara kulikuwa kuna vibanda vitatu ambavyo vilionekanika ni kama vile wafanya biashara ndogo ndogo. Peniela, nahisi hizi gari mbili zinazokuja mbele yetu ni za kwao hizo pia. Hatuwezi kuendelea mbele. Wametudhibiti kila kona. Shuka garini, nenda kajifiche katika kibanda kimoja hapo. Kuna kitu nataka kukifanya hapa, akasema Matayo, na bila kupoteza hata sekunde Peniela akafungua mlango na kukimbia hadi katika kibanda kimojawapo akajificha. Matayo akaliona tofali karibu yake, akafungua mlango na kulichukua tofali akalikandamiza kwenye peli ya mafuta kwa kutulia, na yeye akaruka nje. Gari ilifyatuka kwa mwendo mkali sana, na zile gari mbili ambazo zilikuwa zinakuja mbele yao zikasimama, na haraka haraka milango ikafunguliwa na watu wakashuka, na mara ikaanza kusikika milio ya risasi. Wale jamaa walianza kumiminia risasi gari la Matayo wakiamini kwamba kuna mtu ndani, na ghafla ikasikia kishindo cha magari kugongana. Gari lile la Matayo likawa limegonga mojawapo ya zile gari mbili. Matayo alitoka mlataroni alikuwa ameangukia mara alipokuwa ameruka garini na kuelekea nyuma ya kibanda alichokuwa amejibanza Peniela. Baada ya kishindo kile, wale jamaa wakalizunguka gari la Matayo na kuchungulia ndani, lakini hakukuwa na mtu yoyote yule. Ile gari ambalo lilikuwa likiwafuata nyuma akina Matayo likasimama, wakashuka watu wanne na kuanza kukimbia kuelekea mahali walipokuwa wenzao. Walijadiliana kwa sekunde kadhaa, kisha wakaanza kuwatafuta akina Matayo. Hawako mbali na hapa, lazima watakuwa wako maeneo ya karibu tu, akasema mmoja wao. Wanatutafuta, tunatakiwa tuwastukize, akasema Matayo, na kisha akainua kichwa na kuchungulia kwa kasi ya ajabu. Wote wawili wakasema na kuanza kuwachafua wale jamaa kwa risasi. Ilikuwa ni shambulio ambalo hawakulitarajia kabisa. Watu wanne wakaanguka chini. Tayari amekwisha tulipokaa, let's get out of here, akasema Matayo kwamba tuondoke hapa, na kabla hawajaondoka akapigwa risasi ya bega akaanguka chini. Akatoa mguu na kugumia maumivu. Matayo, Matayo, akaita Peniela huku akiwa anamtingisha Matayo ambaye alikuwa akigaragara kwa maumivu. Nyuma yako Peni! Matayo akapaza sauti. Peni aligeuka na kumwona mtu mmoja akiwa amesimama nyuma yao akiwa ameelekezea bastola. Kwa kasi ya aina yake ambayo Matayo hakuitarajia, Peniela akanyekua bastola yake na kumchakaza yule jamaa kwa risasi, akaanguka chini. Mivumo ya risasi ikaanza kusikika kuelekea bahala ambako aliko. Matayo akainuka na kuegemea kibanda. Peniela akamsaidia kuinuka, wakaenda kusimama nyuma ya kizimba cha kukusanyia takataka. Matayo, are you hurt? Akauliza Peniela. I'm okay Peniela, risasi haijagusa mfupa, imepita tu kwenye nyama, akasema Matayo, na mara gari nyingine zikawasili. Wanaongezeka, bastola yangu imebakiza risasi chache sana, akasema Matayo. Me too, I'm empty. Akasema kwamba mimi nimeishiwa, akasema Peniela. We have to get out of here. Tusipoharakisha kutoka eneo hili wanaweza kabisa wakatua hawa jamaa. Risasi tulizo nazo hazitoshi kabisa kupambana nao. Tuitumie nafasi ambayo wanajipanga tuondoke eneo hili, akasema Matayo, na kisha akachungulia na kwa msaada wa taa za gari akaweza kuwaona watu zaidi ya sita wakiwa wamesimama wakijadiliana jambo. Matayo, jeraha lako linatoa damu nyingi sana. Kutoka hapa hadi nyumbani kwangu hakuna umbali mrefu. Turejee nyumbani tukatibu jeraha hilo na kuchukua silaha. Nazo silaha pale ndani, akashauri Peniela. Matayo akamtazama na kusema, tutambae chini ya mtaro tutokee upande wa pili, alafu tupotee kabisa eneo hili. Tangulia, I will cover you, akasema. Peniela akaanza kutambaa taratibu na kuingia mtaroni. Matayo naye akafuata. Bado wale jamaa walikuwa wamesimama kujadiliana jambo, yawezekana hawakuwa wametegemea kabisa kupata upinzani mkali kiasi kile. Matayo na Peniela wakatambaa katika mtaro ule wa maji machafu ambao yalikuwa na harufu kali kwelikweli na kutokea upande wa pili wa barabara, kisha wakaambaambana mtaro hadi usawa wa nyumba moja hivi kubwa nyeupe. Wakatoka mtaroni na kupita katika uchochoro ambao ulikuwa pembeni mwa nyumba ile, kisha wakaanza kukimbia na kutokea katika mtaa wa pili. Matayo, unavuja damu nyingi sana, akasema Peniela. Usijali Peniela, hatuko mbali sana na kwangu, tutatibu hilo jeraha, akasema Matayo. Wakaendelea kutembea kwa kasi kubwa sana. Ni sauti za mbwa ndizo zikasikika. Ghafla Peniela akasema baada ya kuona miale mikubwa ya moto katika mtaa ambao ulikuwa unafuata iliko nyumba yake. Matayo, kuna moto mkubwa sana unaonekana katika mtaa wa pili, akasema Peniela. Inawezekana kuna nyumba ambayo inaungua, akasema Matayo. Kisha wakapita katika nyumba moja hivi yenye maduka manne na kutokea katika mtaa iliko nyumba ya Peniela. Taratibu Peniela kaishiwa nguvu na kuanguka chini. Nyumba ya Peniela ilikuwa inawaka moto. Peniela, Peniela, akaita Matayo.
Upande wa nyumbani, Jaji Elibariki alikaa kitandani na kuinamisha kichwa, alafu akasimama akaenda dirishani akachungulia nje, kulikuwa kuna ukimya kabisa. Akarudi akaa kitandani. Lazima nikubaliane na ukweli kwamba maisha yangu tayari yameharibika. Sifahamu lini nitatoka humu ndani, na hata kama nikitoka sijui hatima yangu ni nini. Kwa jina langu limekwisha chafuka huko nje na ninasakwa kila kona nchi kwa kosa la kusababisha mauaji. Matayo anajitahidi sana kuweza kuhakikisha kwamba hili swala linafika mwisho, lakini kila anapokuwa anapiga hatua fulani jambo jingine linaibuka. Akawaza na kuinuka tena akasimama dirishani. Maisha yangu yameharibika, nimepoteza mke wangu nimepoteza kazi, nimepoteza kila kitu. Sina tena mwelekeo wote katika maisha yangu. Kinachoniumiza zaidi ni kitendo cha kukutwa na Naomi. Sijui ni shetani gani ambaye nilipitia mimi na nikajisahau kabisa hadi nikakutwa akina Matayo. Heshima yangu imeshuka mbele ya Peniela kwa sababu ya huyu kahaba Naomi. Nampenda sana Peniela na tayari nilikuwa na mipango naye mingi tu baada ya mambo hayo kumalizika, lakini sina hakika tena kama kuna kitu ambacho kitakachoendelea tena kati yetu sisi baada ya tukio hili leo. Nimejidhalilisha sana kwa watu ambao walikuwa wananiheshimu na kunithamini mno. Waliotoa maisha yao kunisaidia. Hakuna namna ambayo ninaweza kuwaeleza wakanielewa kwamba haikuwa ridhaa yangu mimi kufanya vile na kujishushia heshima kiasi hiki. Akaendelea kuwaza Elibariki. Matayo alisema kwamba Deus Mkozumi alikuwa na mpango mkubwa juu yangu na hakunieleza kwa kina ni mpango gani huo, ila alisema kwamba ni mpango ambao wa kunifanya mimi na Peniela tuwe watu wenye nguvu. Mpango huu utawezaje wakati ninaishi kama mfungwa? Napenda sana kuweza kufahamu mpango huu wa Isaya. Matayo ameonekanika kama vile hataki kabisa kunieleza, na kwa kuwa mpango huo utanihusu mimi na Peniela, sidhani kabisa kama mpango huo utawezekana tena, kwani Peniela amekwisha vunja rasmi mahusiano yangu mimi na yeye. Nataka kuweza kuonana na Deus Mkozumi mimi mwenyewe. Ila niambia na mpango gani kuhusu mimi. Nataka kuweza kutafuta namna ya kuweza kutoka humu ndani ili niweze kukutana na Deus nijue ana mpango gani na mimi juu yangu. Akawaza Elibariki. Nahitaji kuweza kumpata mtu ambaye atanisaidia kutoka hapa nilipo, niweze kusafisha jina langu na mwisho maisha yangu yaweze kurejea kama awali. Nani ambaye anaweza akanisaidia katika jambo hili? Akaendelea kujiuliza na akashindwa kupata jibu, akaenda kukaa kitandani. Nisipofanya bidii nitakwama hapa nilipo na maisha yangu yatahamia ndani ya nyumba hii. Dr. Joshua na wenzake wamenitengenezea kesi mbaya sana ya kusababisha kifo cha Flaviana, na kwa vyote vile endapo kama nitakamatwa, hata kama sina hatia, ni lazima nitasota gerezani kwa kipindi kirefu sana, kwani watu wanaonitafuta ni watu wenye nguvu sana na watatengeneza kila aina ya ushahidi mpaka wahakikishe kwamba nimekutwa na hatia na kufungwa. Lazima nikiri kwamba hapa sina ujanja tena, kwani siwezi kabisa kuepuka kukaa gerezani. Jaji wa mahakama kuu na mwenye heshima kubwa sana nchini, nitahukumiwa na kesi ya kumuua mke wangu mwenyewe, tena mtoto wa rais. Sasa balaa gani hili? Akaendelea kuwaza Elibariki. Na kile kimefikia mwisho wake wa kuweza kufanya kazi, na sioni msaada wowote tena ambao unaweza ukanitoa hapa nilipo na kunirudisha katika maisha yangu ya kawaida. Najua ni kwa nini nilijiingiza katika mambo haya. Awali nilikuwa na maisha mazuri tu, na kama nisingejiingiza katika masuala haya basi nisingefika hapa nilipofika sasa hivi. Lakini yote yamesababishwa na Peniela. Nitaka nimtafute muuaji wa Edison ili tu nimuonyeshe Peniela kwamba namna gani mimi ninavyomjali na ili niweze kusafisha jina lake katika jamii. Nilimpenda Peniela na ndio maana nikajitoa kufanya yote kwa ajili yake, lakini mambo yamebadilika sana. Peniela nimemkosa, jina langu limechafuka na sijui hata nitumie njia gani kuweza kujisafisha tena. Najuta sana kujiingiza katika mapambano haya na watu wenye nguvu. Akatoka mle chumbani na kuelekea jikoni katika kabati ambalo huhifadhiwa chupa za pombe, akafungua na kuchukua moja. Wakati anatoka mle chumbani alikutana na Anita. Elibariki, hujalala bado? Akauliza Anita. Hapana Anita, nimekosa kabisa usingizi. Nataka nipate mvinyo kidogo, labda naweza kupata usingizi. Akasema Elibariki na kuelekea chumbani kwake, akaanza kunywa pombe ile kali. Kuna wazo ambalo limenijia hapa. Kwa nini sitafute mwafaka na rais? Akasema na kutabasamu. Hili ni wazo zuri sana. Hakuna ubaya wowote ule kama nikijishusha na kuomba msamaha kwa rais na mambo yakaisha. Bila kufanya hivyo katu hakutakuwa na mwafaka wote ule. Kwa kuwa ndiye aliyeviagiza vyombo vya usalama viweze kunisaka kila kona ya nchi, anaweza kaviamuru viache kabisa na msako huo. Kesi yangu ikafutwa na jina langu likasafishwa. Nitarejea kazini na maisha yangu yataendelea kuwa ya kawaida tu kama zamani, japokuwa nitakuwa na maumivu ya kumpoteza mke wangu Flaviana na Peniela pia.
Usajili Elibariki ukapambwa na tabasamu baada ya kupata wazo lile. Akachukua chupa ya mvinyo akanywa kidogo. Hakuna ujanja mwingine hapo. Lazima niende Dr. Joshua nimuombe msamaha ili mambo yamalizike. Natumai endapo kama nikimwangukia na kumuomba msamaha atanielewa na anaweza kanisamehe kabisa na mambo haya yakaisha. Lakini endapo kama nikionana na Dr. Joshua, ina maana kwamba lazima niwasaliti wenzangu kwa kuweza kuanika mipango yao yote wanayoipanga kwa Dr. Joshua ili aweze kuniamini mimi. Huu ni usaliti mkubwa sana, lakini nitafanya nini sasa? Sina namna nyingine ya kufanya. Akaendelea kuwaza. Matayo na wenzake wamenifanyia mambo mengi sana makubwa hadi hapa tulipofika, na kuwasaliti itakuwa ni dhambi mbaya sana. Lakini nitaendelea kukaa humu ndani hadi lini? Nitaendelea kujificha hadi lini wakati sina kosa? Nitakubali maisha yangu yaharibike na niendelee kuwa tu mkimbizi hadi lini? Elibariki akachukua mvinyo akanywa na kuendelea kutafakari. Hapana, siwezi kabisa kukubali maisha yangu yaharibike kiasi hiki. I must do something to save my life, myself. Hakuna ambaye atakayeweza kunisaidia kunikwamua. Matayo ana mambo mengi sana ya kushughulikia na nisipojihangaikia tu mwenyewe nitaozea humu ndani. Ni lazima nifanye maamuzi magumu kwa ajili ya mustakabali mzima wa maisha yangu mimi sasa hivi na yajayo. Akaenda dirishani akatazama nje. Nimeona niuma sana, lakini nitafanya nini wakati sina ujanja mwingine tena? Nilianzisha jambo hili na mimi ndiye ambaye nitakaweza kulimaliza. Na ili kuweza kulimaliza hakuna namna nyingine ya kuweza kufanya zaidi ya kuweza kutafuta mwafaka na Dr. Joshua. Tayari amekwisha nizidi nguvu na sina namna ya kuweza kupambana naye tena. Nafahamu maovu yake. Nafahamu kwamba kamuua mke wake na amesababisha kifo cha mke wangu Flaviana, lakini sina namna zaidi ya kuweza kumwangukia, kwani nikiendelea kupambana naye ni sawa kabisa na kupambana na ukuta. Nitajiumiza mwenyewe, potelea mbali nitakalokuwa na liwe tu, lakini sitaki tena kuendelea kuishi maisha haya mimi. Acha tu nibebe tu dhambi hii hapa ya usaliti, lakini lazima nirejee katika maisha yangu ya kawaida. Akawaza Elibariki. Lakini nitaona vipi na Dr. Joshua? Sio rahisi kuona naye hivi hivi. Lazima awepo mtu wa kuweza kuniunganisha naye. Nani basi anaweza kusaidia katika hili? Akajiuliza na kutafakari kwa sekunde kadhaa, alafu akapata wazo. Rosemary Mkozumi. Wewe anaweza kunisaidia sana kuniunganisha na Dr. Joshua. Huyu mwanamke ana mtandao mkubwa sana wa watu na anaweza kuwa na msaada mkubwa sana kwangu. Lakini ili nisaidie, lazima ni mfungue kule chini alikofungwa. Nafahamu Rosemary ni mtu hatari sana na anashirikiana na magaidi, lakini sina namna nyingine ya kuweza kufanya zaidi ya kuweza kumwachia huru ili aweze kunisaidia. Na kumbuka kile kitu alichokifanya Matayo wakati tunamuingiza Matayo kule chini. Na zikumbuka namba alizokuwa amebonyeza na mlango ukafunguka. Nilichotakiwa kufanya ni kuweza kumdhibiti kwanza Anita. Jaji Elibariki akafungua mlango na kuchungulia nje. Nyumba yote ilikuwa kimya kabisa. Akatoka katika chumba cha ofisi akachungulia na kumwona Anita akiwa amekaa akiendelea na kazi yake. Akaufungua mlango na kuingia mle ofisini. Anita akashtuka sana. Jaji, hulali leo? Akauliza. Nimekosa usingizi kabisa. Matayo na Peniela hawajarejea? Hapana, bado hawajarejea. Kuna tatizo limetokea. Pole sana Anita. Let me make you coffee. Akasema Jaji Elibariki kwamba huja mtengenezee kahawa. No thank you Elibariki. Situmii kahawa tafadhali. Akasema Anita, na mara simu ikaita. Hello Matayo, what happened? Akasema Anita kwa wasiwasi sana. Hii nafasi ambayo natakiwa kuweza kuitumia vizuri. Akawaza Elibariki, na kwa kasi ya aina yake akanyakua chungu cha maua kilichokuwa kipo karibu yake akampiga nacho Anita kichwani. Akaanguka na kupoteza fahamu. Akaikanyakanyaga simu ile akakimbia hadi katika mlango wa chumba cha Matayo na kujaribu kufungua. Ulikuwa umefungwa. Akarudi nyuma hatua kadhaa hivi akarukia teke na mlango ukafunguka, akaingia ndani na moja kwa moja akaelekea katika kile kisanduku chenye namba. Akabonyeza namba alizokuwa anazikumbuka, lakini mlango haukufunguka. Kama uone. Nimekosea wapi? Mbona namba alizokuwa amebonyeza Matayo ni hizi hizi kabisa? Akajaribu tena lakini bado mlango haukufunguka. Nimekumbuka kulikuwa na namba 2 mwisho na C5. Akarudia tena kubonyeza na safari kabati kubwa la ukutani likasogea pembeni na mlango ukafunguka. Akaanza kushuka kuelekea chini. Jaji Elibariki akaufungua mlango wa chumba alimokuwemo Rosemary, Akaingia. Tayari Rosemary alikuwa amekwisha pitiwa na usingizi. Elibariki akamwamsha Rosemary, akafumbua macho na kupatwa na mshangao mkubwa kwa kumwona Elibariki mle chumbani. Jaji, akashangaa Rose. Rosemary amka, akasema Elibariki, jaji, unafanya nini huku? Rose, I have come to free you. Nimesha kuja kuachia, kukupa uhuru. Akasema Jaji Elibariki huku akiwa anaangazangaza kama angeweza kupata kitu chochote cha kuweza kumwezesha kufungulia pingu alizokuwa amefungwa Rosemary. You want to free me? Akauliza Rosemary kwa mshangao sana. Ndio. Nataka nikuondoe hapa, akajibu Jaji Elibariki. Jaji, mbona sikuelewi? Unataka kunifungua? Unataka kunipeleka wapi? Sikiliza Rose, tuna muda mrefu hapa. Matayo anaweza kutokea muda wote ule na akanikuta huku tumekwisha. Kwa hiyo hebu acha kuuliza maswali na unisaidie mawazo namna ya kuweza kufungua hizi pingu ulizofungwa hapa. Akasema Elibariki. Hebu subiri kwanza jaji. Bado sijakuelewa unataka kufanya nini? Umesema kama unataka kunifungua. Unataka kunipeleke wapi? Akauliza Rose. Matayo hajanituma nikufungue, lakini nimeamua mimi mwenyewe kukusaidia uweze kutoka humu ndani. Matayo hafahamu chochote kile juu ya hiki ambacho tunataka kukifanya. Matayo hayupo, ndio maana nimepata nafasi ya kuja humu ndani. Unadhani angekuwepo ungeniona mwewe? Akauliza Elibariki. Jaji, natamani sana nikuamini lakini nasita. Wewe ni mshirika mkubwa wa Matayo, unanishangaza sana kwa kitu ambacho nataka kukifanya. Are you betraying your friends? Akauliza kwamba unawasaliti rafiki zako? Akauliza Rose. Elibariki akavuta pumzi ndefu na kusema, Rose, hebu acha kuuliza maswali mengi. Nataka nikuokoe humu ndani. Unaweka Matayo atakuachia na kuhakikishia kwamba hana mpango wote wa kuweza kuachia huru, kwa hiyo naomba tafadhali ukubali nikusaidie. Akasema Elibariki. Kwa nini unafanya hivi Elibariki? Kwa nini unawasaliti wenzako kwa sababu yangu mimi? Akauliza Rosemary. Rose, na tatizo kubwa sana na nimeona ni wewe pekee ambaye unaweza kunisaidia na ndio maana nimelazimika kuja kufanya hivi. Kabla sija kufungua, nataka unihakikishie kwamba utanisaidia tatizo langu. Ni tatizo gani ambalo ulilonalo na unalotaka nikusaidie? Akauliza Rose. Hatuna muda wa kupoteza Rose. Matayo anaweza akatokea hapa muda wote ule, kwa hiyo nitakueleza baada ya kwamba tumetoka hapa. Akasema Jaji Elibariki. Okay jaji, tafuta kitu kidogo kama waya hivi au sindano nikuonyeshe namna ya kuweza kufungua. Akasema Rose. Elibariki akatoka kwa kasi mle chumbani hadi katika chumba cha Matayo, akaanza kupekua pekua sehemu mbalimbali akitafuta kitu cha kumwezesha kuweza kufungua pingu zile alizokuwa amefungwa Rose. Katika mojawapo ya drawer aliziona funguo ambazo alihisi kabisa zinaweza kuwa ni za kufungulia pingu zile. Kwa kasi akarejea chini na kweli kama alivyokuwa amehisi funguo zile ziliweza kufungua pingu za Rosemary akabaki huru. Alikuwa amechubuka na mwili wake wote ulikuwa umetapakaa damu. I'm free now, akasema Rose kwamba niko huru sasa. Let's get out of here. Akasema tuondoke hapa. Akasema Jaji Elibariki na kumsaidia Rose kushuka katika kitanda. Alafu akamtegemeza akatoka mle ndani. Rosemary alikuwa akihisi maumivu makali sana kutokana na kukata vidole na Matayo. Walielekea hadi katika chumba cha ofisi. Rosemary akashtuka alipomkuta Anita akiwa amelala sakafuni hana fahamu. Na huyu naye vipi? Akauliza. Huyu ndiye ambaye alikuwepo ndani na alikuwa ni kikwazo kikubwa sana kwangu. Hivyo nikampiga na mtungi wa maua kichwani akazimia. Tusipoteze muda, wapigie watu wako waje watuchukue haraka kabla Matayo hajarejea. Akasema Elibariki wakichukua waya na kumfunga Anita miguu na mikono. Juu ya meza Rose akaiona simu yake pamoja na kompyuta yake, akachukua simu akaiwasha na kuongea na mtu fulani hivi simuni. Akamhakikishia kwamba yuko sehemu salama na akamuomba kwamba waje haraka sana amchukue. Rose hakuwa akipafahamu mahala walipo, hivyo akampa Elibariki simu ili awaelekeze yule amwelekeze yule jamaa. Matayo kaenda wapi? Akauliza Rose. Aliondoka na Peniela na sijui alikuwa ameelekea wapi. Akajibu Elibariki. Watu wako watachukua muda gani kuweza kufika hapa? Akauliza Elibariki. Sijui anatumia muda gani, lakini watajitahidi sana kuweza kufika ndani ya muda mfupi. Akasema Rose huku akiwa anachukua kompyuta yake. Washenzi sana hao vijana. Sintawasamehe kabisa kwa jambo walilonifanyia. Akasema Rose. Jaji, kwa kitendo hiki ulichokifanya ujue kabisa kwamba umewasaliti wenzako na watakutafuta kila kona ya nchi hadi wahakikishe kama wamekupata. Unaweka kwamba unataka kufanya jambo hili? Akauliza Rose. Najua nimefanya jambo baya sana la kuweza kuwasaliti wenzangu, lakini sina namna nyingine ya kuweza kufanya kutokana na matatizo niliyokuwa nayo. Ndio maana nikaamua kuweza kukusaidia wewe kuwa huru ili na wewe unisaidie mimi. Akasema Elibariki. Jaji, umenifanya jambo kubwa sana, lazima na mimi nikusaidie katika matatizo yako. Watu wangu wanaweza kufika hapa ndani ya muda wote ule. Kwa hiyo naenda getini usubiri usipotee. Akasema Rose na Elibariki akatoka mle ndani akaenda getini. Nimewasaliti rafiki zangu, nimefanya jambo baya sana, lakini sina namna nyingine mimi ya kuweza kufanya zaidi ya hivyo tu nilivyofanya. Siwezi kukubali maisha yangu mimi yawe ni ya kujificha tu ndani. Akawaza Elibariki. Katika maisha yangu sijawahi kabisa kukutana na vijana washenzi kama hawa. Bado sielewi mpaka leo hii wamewezaje kuweza kufanikiwa kunitia mikononi mwao. Tayari wamekwisha fahamu mambo mengi sana kuhusu mimi na kila ninachokifanya. Wamepekua kompyuta yangu na kila mahali wamegundua mambo mengi sana.
Wanafahamu mambo yangu mengi sana ambayo ninayafanya. Wamewafahamu washirika wangu wote. Ninaapa sintawasamehe hata kidogo. Lazima niwafanyie kitu kibaya sana. Wameuwasha moto wenyewe na hawatauzima tena. Nani yuko nyuma yao? Lazima kuna mtu ambaye anawapa nguvu ya kuweza kufanya yote. Nina wasiwasi na Deusi. Mimi naye kwa sasa hivi ni maadui wakubwa sana na nahisi kwamba ndiye atakayekuwa yuko nyuma ya hawa vijana na anawapa habari zangu kisha wakanivamia na kunishikilia. Akawaza Rose huku uso wake ukiwa umekunjika kwa hasira sana. Akaitazama mikono yake namna jinsi ambavyo ilikuwa imeumizwa, akaviangalia vidole vya miguuni, akakumbuka namna Mateo alivyokuwa amevikata bila huruma. Yule kijana amesababisha ulemavu kwa kunikata vidole vyangu viwili. Amenitesa sana. Na hili naapa sintomsamehe. Nitamsaka kila kona ya nchi hii hadi nihakikishe kwamba nimempata, naye pia nimtese kama alivyonitesa mimi. Hataweza kabisa kunikimbia. Nina hakika ndani ya muda mfupi nitakuwa nimempata tu. Mtandao wangu ni mkubwa na umesambaa kila kona, nitampata tu. Akaendelea kuwaza Rose na kuketi kitini, kwani alikuwa ameanza kuhisi maumivu mguuni. Alichukua simu yake na kuwapigia tena vijana wake kujua wamefika wapi, na wakamhakikishia kwamba wako karibu sana kufika. Leo nitaiteketeza nyumba hii na watakaporejea watakuta imebaki majivu matupu na kila kitu chao kimeteketea. Lazima niwaoneshe nguvu zangu mimi. Wao na huyo anayewatuma watanitambua mimi ni nani. Watajuta kwa hilo lilianzisha, akawaza Rose. Baada ya dakika 20 Jaji Elibariki akaingia ofisini alimokuwa amekaa Rose akiwa ameongozana na vijana sita wakiwa na silaha. Vijana wale walishtuka sana kwa yule aliyekuwa amekutana nayo Rose. Pole sana madam. Who did this to you? Akamshangaa kufanyia hivyo, akauliza kijana mmoja ambaye alikuwa ameshika bastora. Alionekana kwamba ni kiongozi wa vijana wale. Rose akamtazama Elibariki kisha akatoa maelekezo kwa wale vijana wake. Mkamateni huyo jamaa, mfungeni. Tunaondoka naye. Ni mtu muhimu sana kwetu. Mwageni petroli nyumba nzima na kisha tuichome moto nyumba yote. Akasema Rose, na kisha akamwangalia Anita ambaye alikuwa amelala pale chini. Mchukue na tunaondoka naye. Akasema, Rose, what is this? We had an agreement. Akasema kwamba tulikuwa na makubaliano. Elibariki akashangaa sana. Rose akainuka na kumfuata, akajitahidi kutembea kwa shida hivyo, alafu akamnasa kofi. You have betrayed your friend, so do you think I can believe you? Take him away. Akionyesha kwamba umesaliti rafiki zako, nafikiri naweza kukuamini wewe? Hapana. Mbebeni. Rose akawaamuru vijana wake. Elibariki akafungwa pingu na kuanza kutolewa mle ndani. Rose, hivi si vitu vikubaliana? Akasema Jaji Elibariki kwa nguvu, lakini vijana wale wenye miili iliyokuwa imejengeka walimchukua kwa nguvu na kumfunga na kamba wakamrushia ndani ya gari. Antania akachukuliwa na kurushwa ndani ya gari pamoja na Elibariki. Rose, anafanya nini tena? Mbona anafanya kinyume tulivyokubaliana? Nimemsaidia kumuokoa lakini amenigeuka. Sikupaswa kabisa kuweza kumwamini huyu mwanamke. Maskini nyumba ya Matayo inataka kuteketezwa kwa moto. Sikujua kama huyu mwanamke ni mnyama kiasi hiki. Elibariki akashtuliwa mawazoni na mlango uliofunguliwa na Naomi akarushwa ndani. Jaji, nini kinaendelea? Hao watu ni akina nani? Tumevamiwa. Matayo yuko wapi? Akauliza Naomi. Vijana wawili wakamtengeneza Rose kwani alikuwa anasikia maumivu makali sana ya miguuni kwa sababu ya vidole alivyokuwa amekatwa na Matayo. Wakampeleka katika gari. Mlango wa nyumba ambayo Matayo huhifadhia magari yake ukavunjwa na mle ndani akakutwa magaroni manne ya mafuta ya akiba yakachukuliwa yakamiminwa ndani ya nyumba, alafu wakapanda katika magari yao. Mmoja wao akawasha kiberiti akakirushia ndani ya nyumba ikaanza kuwaka moto, kisha wakaondoka. This is just the beginning. Kwamba huu ni mwanzo tu. Wamenichokoza wao wenyewe na sasa hivi ni zamu yangu kuweza kuonesha mimi ni nani. Vijana wadogo kama wale hawawezi kabisa mimi kunifanya mimi namna hii, eh? Wamenivamia nyumbani kwangu, wakamua mpenzi wangu kwa risasi, wakaniteka na kunihifadhi humu katika nyumba yao. Wamenitesa mno na katu siwezi kukubali kuteswa na vijana wadogo kama wasiokuwa hata na adabu chembe. Nitawasaka kila mara na kuhakikisha kwamba nimewapata na mimi niwakate vidole vyao kama walivyokata vya kwangu. Nitamsaka pia anayewatuma ili kuweza kupambana na mimi ambaye nina hakika kabisa kwamba huyo atakuwa ni Deusi. Akawaza Rosemary Mkozumi. Peniela, Peniela, akaita Mateo, lakini Peniela hakuwa na nguvu kabisa. Umati wa watu ulianza kuongezeka katika mtaa ule wakija kushuhudia tukio lile la nyumba ya Peniela kuwaka moto. Mateo akatazama moto ule mkubwa akavuta pumzi ndefu. Hili sio eneo salama kabisa. TCC wameamua kuichoma nyumba ya Peniela kwa makusudi kabisa. They did this to me also and killed my wife. I have to save Peniela. Akionyesha kwamba alinifanyia hivi pia na kumuua mke wangu. Nitakuwa nimuokoe Peniela.
Akaanza Matayo kumuinua Peniela akamweka begani na kuondoka naye kupitia kujichoro vichoro kadhaa na kutokea sehemu moja hivi ambayo ilikuwa iko na nyumba inaendelea kujengwa. Akaingia ndani na kumlaza Peniela katika mojawapo ya chumba. Jasho jingi lilikuwa likimtoka, akavua shati na kuanza kumpepea Peniela. Nilifanya vizuri sana kukataa kukaa pale kwa Peniela kama alivyokuwa ameniomba. Kumbe timu ya C41 walikuwa wanamfuatilia kwa karibu sana kutaka kufahamu yuko wapi, yuko na nani, anafanya nini. Hawa jamaa wanamtafuta Peniela kila kona hadi wahakikishe kwamba wamempata, kwani tayari wamekwisha gundua kwamba amewasaliti. Maskini Peniela, jumba lake lote lile limeteketea kwa moto. Namuonea huruma sana kwa namna jinsi anavyoteseka. Ninaapa lazima nihakikishe kwamba ninamlinda kwa kila namna ninavyoweza. Akawaza Matayo na kisha akamwinamia Peniela. Peniela. Peniela akamtikisa kidogo na Peniela akafumbua macho. Oh, asante Mungu. Akasema Matayo na kumegemeza Peniela ukutani. Unajisikiaje Peniela? Akauliza Matayo. Mwili wote unauma. Hauna nguvu kabisa, akajibu Peniela. Peniela, jikaze kidogo tunatuondoke eneo hili. Eneo hili sio salama kabisa kwetu kwa sasa, akasema Matayo. Matayo, wamechoma nyumba yangu. Wameunguza nyumba yangu mimi. Peniela kaangua kilio. Shh, Peniela, usilie tafadhali. Usio wakati wa kulia, akasema Matayo. Matayo, kila kitu changu kimeteketea. Kwa nini wanifanyia hivi mimi? Nimefanya mambo mangapi mazuri hadi wanifanyia hivi mimi? Akauliza Peniela huku machozi yakiwa yanamwagika. Peniela, nadhani sasa hivi umeelewa kwamba timu ya C41 sio watu wazuri hata kidogo. Hata wafanyie nini hawatakuthamini. Tunachoweza kufanya kwa sasa hivi ni kuelekeza nguvu zetu katika kuhakikisha kwamba tunaipata package kutoka kwa Dr. Joshua, na baada ya hapo tutawageukia timu ya C41 na kuhakikishia Peniela kwamba nitapambana hadi nihakikishe kwamba tumelifyeka kabisa kundi lote la timu C41 hapa nchini. Usije kuhusu vitabu vilivyoungua, utapata vingine, akasema Matayo. Matayo, siwezi kabisa kuficha. Nimeishiwa nguvu kabisa. Sikuwahi kuhisi kama timu ya C41 wanaweza wakafikia hatua kuweza kunifanyia kitu kama hiki na kusahau kabisa mambo yote mazuri niliyowafanyia. Kama ameweza kunichomea nyumba yangu na kila kitu changu, basi dakika yoyote ile wakinipata wataniua. Nitafanya nini Matayo? Akauliza Peniela. Peniela, nitakulinda. Niamini nikwambiavyo kwamba nitakulinda, akasema Matayo. Matayo, I don't know if I can do this anymore. Akasema kama naweza kaendelea kufanya hiki kitu, akasema Peniela. Matayo akamwangalia. Peniela anahitaji muda wa kuweza kutuliza akili yake. Tukio lile la kushuhudia nyumba yake ikiwa inateketea limemuumiza sana. Akawaza Peniela, alafu akapapasa katika mfuko wake akachukua simu yake na akaitazama kama iko salama. Thanks God, simu yangu iko salama hata baada ya kablasha zote zile. Akawaza Matayo na kuzitafuta namba za simu za Anita akampigia. Hello Matayo, what happened? Akauliza Anita. Anita, tulipata matatizo, nahitaji msaada. Nataka uchukue gari utufuate sehemu ambayo nitakao kuelekeza ili uje utuchukue, kwani Peniela hawezi kabisa kutembea. Akasema Matayo, lakini hakusikia Anita kijibu. Anita, unanisikia? Akauliza, lakini bado kulikuwa kimya na mara simu ikakatika. Akapiga tena kesi Anita ilikuwa inapatikana. Akapiga namba nyingine za simu zilizomo mle ofisini, lakini zote hazikupokelewa. What happened? Kwa nini Anita hataki kupokea simu? Akajiuliza. Nimeanza kuwa na hisia mbaya. Kwa nini Anita nikatia ghafla simu? Anyway, ngoja nitafute msaada sehemu nyingine. Nani ambaye anaweza kunisaidia muda huu? Akajiuliza Matayo. Jason. Japokuwa mara mwisho tulikwaruzana, lakini nina uhakika kabisa kwamba akisikia kuhusu Peniela lazima tutakuwa tayari kuweza kumsaidia. Akawaza Matayo na kutafuta namba za simu za Jason akampigia. Simu ikaita mara ya kwanza na kukatika. Ikaita mara ya pili ikapokelewa. Halo Matayo, akasema Jason. Jason, samahani sana kwa kukupigia simu usiku huu. Na shida, nahitaji msaada wako. Matayo, I can't help you. Mara mwisho akamshauri kusaidia. Mara mwisho tulipokuwa tumeachana wakati tulikuwa tunatoka kwa John Maulaya, ulinitumikia maneno mabaya sana ya dharau. Siwezi kabisa kusaidia Matayo hata iweje, akasema Jason. Jason, it is Peniela. If you can't help me, then help her. Akamshauri kwamba kama hutaki kunisaidia mimi basi msaidie Peniela. Akasema Matayo. Peniela amefanya nini? Amepatwa na tatizo, anahitaji msaada. Jason alipotaja jina Peniela akashindwa kukataa. Matayo akamwelekeza sehemu ambayo atawakuta. Peniela, nimempigia simu Jason, anatufuata hapa. Jikaze ndio kitu kesi ambayo tutakutana. Akasema Matayo akamuinua Peniela akatoka nje ya lile jumba. Moto ule mkubwa ambao ulikuwa unateketeza nyumba ya Peniela uliwafanya watu wengi waamke na kutoka katika nyumba zao wakaelekea katika eneo la tukio ili kujaribu kutoa msaada kwa uokoaji. Ndani ya muda mfupi baada ya kupewa taarifa, kikosi cha zimamoto wakiwa na gari tatu kubwa zilizojaa maji na kuanza kuuzima moto ule wakisaidiana na wananchi.
Askari polisi walifika pia mahala pale kwa ajili ya kuweza kusaidia katika uokoaji na ulinzi wa mali na usalama wa watu. Moto ulikuwa mkubwa sana na moshi mwingi sana ukaonekanika angani. Wakati jitihada za kuuzima moto ule zikiwa zinaendelea kati ya kikosi cha zimamoto na wananchi, Mathayo na Peniela walikuwa wakijikongoja tu kuelekea mahali ambako walipanga kukutana na Jason. Peniela hakuwa na nguvu za kutosha kutembea haraka ili kuweza kuwa hivyo. Kuna nyakati ilimlazimu Mathayo kuweza kumbeba mgongoni. Walifika katika sehemu ambayo walipanga kukutana na Jason, ni katika kituo cha mabasi cha Msagaweni. Mathayo akamkalisha Peniela katika kiti cha kupumzikia abiria. Mathayo, thank you so much. Sitasahau usiku wa leo jinsi ulivyonisaidia, akasema Peniela kwa sauti dhaifu sana. Mathayo akamtazama na kusema, usijali Peniela, nilikuahidi kukulinda na nitafanya hivyo siku zote, hata kama nitajiweka mimi hatarini ili wewe uwe salama. Tafadhali pumzika wakati tukiwa tunamsubiri Jason. Ghafla akashtuliwa na watu watatu ambao walitokea ghafla wakiwa na mapanga mikononi na kuamuru kusalimisha kila alichokuwa nacho. Peniela akatetemeka sana. Ghafla bila hata kutarajia, Mathayo akaichoma bastola yake na kuwaelekezea watu wale na kuwataka watimue mbio haraka sana. Kufumba na kufumbua, vibaka wale wakatawanyika haraka sana, kila mmoja na njia yake. Hakutarajia kabisa kama Mathayo alikuwa na bastola. Mathayo, eneo hili sio salama hata kidogo. Kama usingelikuwa na hiyo silaha, vibaka hao wangetuumiza sana eti, akasema Peniela kwa kuogopa sana. Usiogope Peniela, hakuna kibaka ambaye anaweza kutufanya lolote lile. Nina risasi chache tu zimebakia hapa katika bastola yangu, zinatosha kabisa kutulinda, akasema Mathayo na kuchukua simu yake akampigia Jason na kumfahamisha kwamba tayari walikuwa wamekwisha wasili katika eneo walikokuwa wamepanga wakutane. Baada ya kuwasiliana na Jason akampigia tena nje, lakini bado simu yake haikupatikana. Na kingine kilichomshtua zaidi, hata zile simu zake zote ambazo huzitumia ofisini kwake hazikupatikana tena. What is going on? Kwani simu zote hata zile za ofisini hazipatikani ghafla? Yeye hajawahi kabisa kutokea hata mara moja. Kuna kitu hakiko sawa hapa, akawaza Mathayo na kuchukua simu akapiga tena, lakini hakukuwa na mabadiliko, simu hazikupatikana. Natakiwa kwenda nyumbani haraka sana. Something is wrong there, akawaza Mathayo, alafu akamgeukia Peniela. Peniela, unajisikiaje? Mathayo, sina nguvu kabisa, ni mwili wote hapa hauna nguvu hata kidogo, akasema Peniela. Usini Peniela, nimeongea na Jason hapa, amesema kwamba yupo karibu kufika. Baada ya kama dakika 10 hivi, kwa mbali likaonekanika gari likiwa linakuja upande ule. Mathayo akaweka bastola yake tayari, alafu akamwamsha Peniela. Peniela, kuna gari ambalo linakuja hapa upande huu. Inawezekana akawa ni Jason au hata timu ya C41. Inuka, tujiweke tayari, akasema tena kumsaidia Peniela kuinuka, kisha wakajibanza katika kona ya kituo. Gari lile lilikuwa linakuja kwa mwendo mkali sana, na baada ya muda likawasili pale kituoni na kusimama. Mathayo bastola ilikuwa iko mkononi tayari kwa ajili ya kukabiliana na lolote lile ambalo lingeweza kutokea, lakini kupitia mwangaza wa taa ile akamwona Jason akishuka, akashusha pumzi. Peniela, Jason amefika, akasema Mathayo. Akajitokeza na kumuita Jason ambaye alikuwa akiangaza angaza kuwatafuta. Jason akawakimbilia na moja kwa moja akamuinamia Peniela. Peniela, Peniela, nini kimetokea? Akauliza Jason. Jason, we need to get out of here fast, akasema toka mara tuondoke hapa mapema sana. Kusaidiana na Jason akamuinua Peniela hadi ndani ya gari kisha akaondoka. Mathayo, nini kimetokea? Mbona unavuja damu kiasi hicho? Umeshambuliwa? Umeshambuliwa? Akauliza Jason kwa wasiwasi baada ya kumuona Mathayo namna alivyochafuka na damu. Jason, kuna tatizo limetokea usiku baya sana, akasema Mathayo na kumsimulia Jason kila kilichotokea usiku ule. Jason akaogopa sana. Mathayo, unatakiwa mpelekwe kwanza hospitali mkapate matibabu. Jeraha lako linavuja damu nyingi sana. Hata Peniela naye anaonekana kuwa katika mshtuko mkubwa sana. Oh, maskini Peniela, kwa nini kila wakati anakutana na mambo mabaya tu? Akasema Jason. Hapana Jason, nipeleke kwanza nyumbani nikaangalie kama kuna usalama. Nina wasiwasi kabisa na usalama wa watu ambao niliwaacha kule, akasema Mathayo. Sawa Mathayo, lakini kwa hii hali hii unatakiwa kwanza matibabu kwanza. Usijali Jason, nipeleke tu kwanza nyumbani. Na wasiwasi mkubwa kama nyumbani kwangu kuko salama, akasema Mathayo akageuka na kumtazama Peniela ambaye alikuwa amelala katika viti vya nyuma. Jason, samahani sana kwa kilichotokea siku ile. Nilikutamkia maneno ya kuuzi sana, lakini nilifanya vile tu kwa ajili tu ya kulinda wewe mwenyewe, kwani nilikuwa nafahamu ambacho kilichokuwa unataka kuweza kukifanya ni hatari sana kwa maisha yako. John Maulaya japokuwa amefariki, lakini alikuwa ni mtu hatari sana na mtandao wake pia ni hatari. Umeona kilichomtokea Peniela leo? Amefanyia timu AC42 mambo mengi, lakini kwa sasa hivi wanamsaka uli na uvumba na nyumba yake imewashwa moto, akasema Mathayo. John Maulaya amefariki dunia? Akauliza Jason. Ndio Jason, akajibu Mathayo. Oh, thank you Lord, akasema Jason kwamba asante Mungu, akionekana kufurahia kifo kile cha John Maulaya. Lakini Mathayo akamgusa Na kumfanyia ishara kwamba hatakiwi kufurahia kifo kile cha John mbele ya Peniela. Mathayo ndiye ambaye ninapaswa kuweza kusema samahani kwa kitendo cha kukosea heshima kwa maneno ambayo ndio kwa nimeyatamka. Nikutamkia maneno ambayo sikupaswa kabisa kuweza kumtakia mtu kama wewe. Sikujua nini ambacho nilikuwa nakiongea, kwani niliongozwa na hisia zangu za kutaka kufanya kitu ambacho sikuwa nikijua kabisa undani wake. Samahani sana Mathayo, naomba tusahau yaliyopita na tushikamane kwa ajili ya Peniela. Kama kuna jambo lolote ambalo unaona kabisa linaweza kusaidia, tafadhali usisite kunitaarifu. Akasema Jason. Asante sana Jason. Akasema Mathayo na kuegemea kiti huku akiwa anatumia fulana yake kukandamiza sehemu ambayo jeraha ili kuweza kuzuia damu ambayo ilikuwa inaendelea kuvuja. Nilichokuwa nataka ukifanya siku ile ni kitu cha kijinga sana. Nashukuru kwa Mathayo kunitamkia maneno yale yaliyonifanya nikasirike na nisifanye kile ambacho nilikuwa nimekusudia kukifanya. Nilikuwa najipeleka katika mdomo wa mamba mimi mwenyewe. Hiki kilichomkuta Peniela leo kingeweza kunikuta hata mimi, akawaza Jason. Nadhani kwamba ni wakati wa Peniela kuweza kuachana na kundi hili analoshirikiana nalo. Sio watu wazuri hata kidogo, na asipoangalia wanaweza hata kumuua. Akaendelea kuwaza Jason wakati wakipanda kilima, na mara walipofika juu ya kilima hicho wakashtuka baada ya kuona moto mkubwa ukiwaka kutokea sehemu walikokuwa wanakwenda wao. Mata, kuna moto mkubwa unawaka maeneo ya kule unakoishi wewe, akasema Jason na kumshtua Mathayo ambaye alikuwa amefumba macho akitafakari. Oh my God, moto ni mkubwa sana, lazima kuna nyumba ambayo itakuwa inaungua moto kule, akasema Mathayo akashtuka sana baada ya kuona ule moto. Yale maeneo ninapoishi, kwani ni karibu kabisa na ule mnara wa simu. Pale jirani yangu kuna nyumba za wazungu wawili na nyingine za Waswahili wenzangu. Ni nyumba ipi ndio inawaka moto pale, akawaza Mathayo. Usiku tayari nimekwisha shuhudia moto mkubwa sana ukiteketeza nyumba ya Peniela, na huku tena kuna moto ambao unawaka tena karibu na eneo ambalo ninaloishi. Mbona matukio ya moto yametawala usiku? Akajiuliza Mathayo. Bado taswira ya ule moto mkubwa ulioteketeza nyumba na familia yangu inanijia kichwani kila siku mimi. Na baada ya kuona moto ule mkubwa ukiteketeza nyumba ya Peniela, umeondosha na kidonda changu kilichokuwa kimekwisha anza kupona. Najiuliza nini lengo la kuichoma nyumba ya Peniela moto na kumkosesha makazi. Nitawasaka washenzi hao wote na kuwashikisha adabu. Huu ni unyama uliopitiliza, akawaza Mathayo huku wakikaribia sana maeneo anakoishi. Miale ya magari ya zimamoto ilionekanika na ving'ora vya magari ya polisi yakiendelea kuja kwa kasi eneo lile vikisikika. Kadri walivyokuwa wanazidi kusogea ndivyo moto ulivyokuwa unazidi kuwa mkubwa, na mara wakakutana na kizuizi cha askari wakasimamishwa. Kulikuwa na magari ya polisi na mengine kuisha pembeni. Askari mmoja mwenye silaha akawafuata na kuwasalimu na kuambia, ndugu, njia imefungwa, hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kupita mtaa huu. Kuna nyumba ambayo inaungua, na kwa bahati mbaya ndani ya nyumba hiyo inasadikiwa kulikuwa kuna milipuko, kwani baada ya moto kuanza imetokea milipuko mikubwa minne ambayo tunahisi kwamba inawezekana kulikuwa ni mabomu. Hali hiyo imefanya juhudi za kuuzima moto huu hapa kushindwa, kwani hatujui kama ndani ya nyumba hiyo kunaweza kuwa na milipuko zaidi ama vipi. Tunachokifanya kwa sasa hivi ni kujitahidi tu kuweza kuzuia moto ule usiweze kusambaa katika nyumba za jirani na kusababisha maafa zaidi, akasema yule askari. Kwa mara ya kwanza Mathayo alihisi miguu yake inaisha nguvu baada ya kusikia maneno yale ya askari. Afande, kuna mtu ambaye amekuelewa kutoka katika nyumba hiyo ambayo inaungua? Akauliza Jason. Kwa mujibu wa watu waliowahi kufika eneo la tukio baada ya moto kuanza, wanasema kwamba hawakuwahi kuokoa kitu chochote kile na hawajui kama ndani ya nyumba hiyo kulikuwa kuna mtu. Eneo hili ni jipya na bado halina wakazi wengi, kwa hiyo wengi walishtuka kama kuna moto baada ya mlipuko wa kwanza kutokea, na kwa hiyo tayari moto ulikuwa umekwisha sambaa nyumba nzima, kwa hiyo hakuna walichoweza kufanikiwa kuweza kuokoa zaidi ya kukimbia tu na kujinusuru, akasema yule askari na kuondoka. Mathayo, kuna nini? Mbona naona kama magari ya askari polisi na kule kuna moto mkubwa unawaka? Akauliza Peniela kwa wasiwasi baada ya kuzinduka kutoka usingizini kwa wasiwasi sana. Peniela, huko ni nyumbani kwangu. Kuna nyumba inaungua mtaa huu na ndio maana tumezuiliwa hapa, akasema Mathayo huku sauti yake ikionyesha kitetemeshi aliogopa sana. Jason, kwa maelezo ya yule askari na wasiwasi sana, yawezekana kwamba ni nyumba yangu ndio ambayo inaungua kwa sababu nimehifadhi mabomu matano ya kutupa kwa mkono mle ndani na kuna silaha nyingine ambazo zinaweza kusababisha mlipuko, akasema Mathayo huku akiwa anafungua mlango na kutaka kushuka. No Mathayo, usishuke. Umechafuka damu sana na eneo hili limetapakaa askari, wanaweza kataka kufahamu jeraha hili umelipata wapi. Ngoja mimi nishuke nikajaribu kuweza kufanya uchunguzi nijue nini ambacho afu nyumba ipo inaungua, akasema Jason na kushuka. Mathayo, bado jeraha linavuja damu. Tunafanya nini kuzuia damu hii hapa ili isiendelee kutoka? Akauliza Peniela, lakini Mathayo hakumjibu kitu, alikuwa anatetemeka kwa ndani.
Mungu asaidie nyumba hiyo ambayo inateketea sio nyumba yangu. Akawaza, kama ni ya kwangu sijui nitafanya nini. Akaendelea kuwaza Matayo na kuchukua simu yake akapiga namba za Anita na zile nyumbani kwake, lakini hakuna simu ambayo ilikuwa inapatikana. Akazidi kuogopa. Yawezekana Anita na Jaji Elibariki watakuwa wamekimbia na kujificha mahala baada ya moto huo kutokea, lakini katika nyumba ya jirani tu. Yawezekana kwamba hii ni sababu inayomfanya Anita azime simu na kila kitu, hata simu zote pia. Kama ni hivyo watakuwa wapi sasa? Jaji Elibariki anatafuta na hataki kabisa kuonekana hivyo hadharani. Nahisi kabisa kwamba atakuwa amejificha mahala fulani ambako mbali kidogo na hapa ili kuweza kuepuka kuonekana. Alafu kule nyumba ya chini kule alikuwemo Rosemary, lakini yeye simuhofi sana kwani hakuna anayeweza kufahamu kama kule chini kuna nyumba. Hata hivyo anatakiwa kuweza kufahamu mahala walipojificha Anita na Jaji Elibariki pamoja na Naomi, na kama wako salama mavipi. Akaanza Matayo akiwa anaendelea kuangaza angaza kama angeweza kumuona Anita kutoka katika kundi la watu ambao walikuwepo eneo lile. Ghafla Jason akarejea mbio na kuingia ndani ya gari akafunga mkanda na kumtaka Matayo naye afunge mkanda kisha akawasha gari. Jason, kuna nini? Mbona umerudi mbio mbio namna hiyo? Akauliza Matayo kwa wasiwasi huku akiwa anafunga mkanda. Jason hakujibu kitu, akawasha gari na kugeuza kisha kaondoka kwa kasi sana. Jason, kuna nini? Mbona hivyo? Umeona nini kimekushtua? Akauliza tena Matayo, lakini Jason hakujibu kitu, akaongeza mwendo. Alionekana kama kuchanganyikiwa kabisa. Hali iliyokuwa inazidi kumuogopesha sana Matayo. Jason, mbona hutaki kutueleza umeona nini? Hebu tueleze tafadhali bwana. Kilichokushtua ni kitu gani? Akauliza Matayo. Jason, ulikuwa unatuogopesha sana. Tueleze ukweli, nini ambacho kimetokea mpaka kimekushtua hivyo? Pia naye akasisitiza, lakini bado Jason hakuwa tayari kusema chochote kile, bali aliendesha gari kwa mwendo mkali sana. Jason akaita Matayo kwa ukali, lakini bado Jason hakugeuza hata shingo yake kumtazama. Akaendelea kuendesha kwa umakini katika usukani. Uso wake unaonekana kuloa jasho. Jason, what is wrong with you? Akauliza Peniela. Something is not right, akawaza Matayo. Kuna kitu alichokiona Jason, na ndio maana ameshtuka, hataki kabisa kusema chochote kile. Akili yangu inanituma niamini kwamba yawezekana ni nyumba yangu ndio ambayo inayoteketea na anaogopa kuweza kueleza ukweli. Please help me God, isiwe ni nyumba yangu mimi. Akawaza Matayo na kumgeukia Jason. Jason, stop the car and tell me the truth. Akasema Matayo kwamba kwa ukali kwamba simamisha gari na uniambie ukweli Jason. Matayo, not now, akasema Jason. Jason, simamisha gari na utueleze nini ambacho umekiona kilichokushtua. Naomba iwe ni mara ya mwisho, sitaki tena kuuliza tena. Kama hautasimamisha gari nitasimamisha mimi mwenyewe, akasema Matayo kwa ukali sana. Jason akaogopa namna jinsi Matayo alivyobadilika na kusimamisha gari pembeni ya barabara. Kisha akavuta pumzi ndefu na kusema, Matayo, ni nyumba yako ndio iliyoungua. Eh bana, ndio. Sawa. Sehemu ya 10 msimu wa 3 umeishia hapo. Kitakachofuata ni vita juu ya vita. Mafahali wawili wanakutana, naongelea Rosemary Mkozumi na Matayo Mulumbi. Wakati huo timu SC41 wanakuja kasi sana. Nakumbuka Elibariki anataka kuenda kuwasaliti hawa watu mpaka kwa Dr. Joshua. Kwa hiyo hawa jamaa wana vita moja kali sana. Lakini kumbuka rais mstaafu alisema kwamba ana nguvu sana. Alimwambia Peniela kwamba ukihitaji msaada nitafute. Je, nahisi kama anaweza kaenda kuanza kutengeneza kambi yao kule kwa bwana Deus Mkozumi akapambana na mke wake. Au ilikuwaje? Au Mateo mwenyewe jeshi la mtu mmoja atabaki na Peniela wake labda na Jason, kwa sababu Elibariki na Anita wameshakamatwa pamoja na Naomi. Kwa hiyo ni wakati mgumu sana ambao unakuja katika msimu wa 4. Unaanzaje kukosa? Lakini nimekukumbusha tu kwamba kuna simulizi mpya inaitwa Nihukumiwe Tena. Kama umesikiliza Mpindi Selo, ukasikiliza Zonga, ukasikiliza Roza Mabinti Sita, unajua kitu gani kinakuja, kwa sababu George Dr. SR ndio ambaye kaandika kitu hicho kikali sana. Nihukumiwe Tena. Hivi ulishakuwa na mtu amehukumiwa lakini mtu anakuambia kwamba hebu nihukumuni tena, mbona adhabu ndogo sana. Kwa mfano amehukumiwa kifungo cha maisha au kunyongwa, naambia hamna, hiyo haitoshi. Hebu nihukumuni tena. Tamu sana. Basi tutakuwa pamoja kwenye msimu wa 4 msikilizaji, lakini pia katika simulizi ya Nihukumiwe Tena usiikose. Inakuja. Mimi director wewe ni mtunzi wa hii ni Patrick CK. Asante kwa Simulizi Mix, asante kwako wewe ambaye uko nami tangu msimu wa kwanza na tuko pamoja mpaka hapa katika msimu wa 3 na tutakuwa katika msimu wa 4 kujua nini kilijiri katika simulizi tamu itwayo Peniela. Usikose ndani ya SMX App huko unaipata chap. Yaani kama unapata YouTube basi SMX App msimu wa 4 upo, Nihukumiwe Tena ipo na kuendelea. Simulizi Mix hapo pia kuna simulizi nyingi sana ambazo ziko kule ndani. Usikose sehemu ijayo. Tukutane huko.